صدق الله العلي العظيم.
Mpe Jafar hapo. Jafar hapo. Wapi? صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا واحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرانا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Hii ni neema kubwa kubwa sana sana sana. Wenyewe watuambia siku zote, idha aradta an ta'rifa makanaka inda Allah fanzur aina wada'aka Allah. Ukitaka kujua nafasi yako kwa Mola wako, walillahi almathalul a'la. Ni mfano tuseme kakako kiongozi, mzee wako kiongozi, rafiki yako kiongozi. Ukitaka kujua nafasi yako kwa yule ambaye ni rafiki yako, ni mzee wako, ni nani yako, unataka kujua nafasi yako kwake yeye, una nafasi gani? Tazama amekuweka kwenye nafasi gani, kakushughulisha kwenye lile lake kwanza, kakushughulisha. Baada ya kakushughulisha, amekushughulisha kwenye position gani? Amekuweka sehemu gani? Ikiwa hata jambo lake hakualiki, kweli huyo atakuwa amekuthamini? Na hali ni hiyo hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mungu bimadha yastamiluka, Mungu anakutumia katika mambo gani? Amekufanya wewe wapenda mambo gani? Amekufanya wewe wafurahia mambo gani? Anakufanya wewe kwenye sehemu yake ufike kiasi gani? Ukijiona kwamba anakualikalika sana nyumbani kwake, mtu ukiwa kualika sana nyumbani kwake, maana unasema fulani ananipenda bwana, kila siku bwana nataka nende kwake. Na je, wewe Mwenyezi Mungu yuwakualika kwake sana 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 sana, na kwake ni misikiti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman, mnapomuona mtu anaizoea misikiti, tukueni ushahidi, mshuhudilieni mtu kama huyo kwamba ana imani. Kwa nini awe na imani? Kwa sababu huwezi kupata imani la akupewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio kadha, yeye ndio anaongoza, anampa hidaya mja na anampa imani mja. Kwa hiyo yeye ndio anayekuongoza wewe, akakwambia njoo nyumbani kwangu, nimekualika, nimekupa uwalishi wa kuweza kuhudhuria nyumbani kwangu. Ikiwa nyumba ya mtu tu wa kawaida huwezi kwenda bila ruhusa yake, utaweza kwenda kwenye nyumba ya Mungu bila ruhusa ya Mungu? Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alitangulia akasema, innama ya'muru masajid Allahi man amana, man amana billah. Hawezi kuamirisha misikiti. Imaratul masajid yakun bi umuri shatta, kuamirisha misikiti kwa mambo mingi sana, lakini min ahamiha, katika makubwa ni namna gani utamjua mwenye msikiti. Hakuna kazi kubwa ya msikiti kama kazi ya kumjulisha, kuwajulisha waja wa Mwenyezi Mungu, kumjulisha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala.
Na msikiti ukiwa hauna kazi hii bado haufai kuitwa msikiti, hata ukawa umepewa jina umeitwa Masjidullah au Baitullah. Haqiqatu Baitullah an yu'arrifa khalqa Allah ila Allah, hakika ya nyumba ya Mungu ni kuwajulisha waja wa Mungu wamjue Mungu, wawe karibu na yeye, wampende, wajue mambo gani ambayo kwamba watakiwa wamfanyie Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapojiona wewe wapenda kuja msikitini, wafurahi kuja msikitini, waona raha kuwekwa msikitini na wasikitika kukosa kwenda msikitini, tukuwa bishara kwamba Mwenyezi Mungu akupenda, na kama alikuwa hakupendi angekufanya upende nyumba ambayo sio yake, angekufanya ufurahike kwenye nyumba ambayo sio yake, angekufanya upumbae kwenye nyumba isiyokuwa yake. Lakini kwa kuwa alikuwa hakupenda, akakupendeza nyumba yake, akakupendeza sehemu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, almasjidu baitu kullu taqi, msikiti ni nyumba ya kila muogopao Mungu. Watakafala Allah, na kubwa ni hili, takafala Allah, Mungu ametukua dhamana, liman kana fi baitihi, yule atakayekuwa kwenye nyumba yake, birauhi wa rahma, anapata rohania, utulivu. Hakuna sehemu unaweza pata utulivu zaidi ya misikiti. Leo imekuwa misikiti ni tishio, lakini asli misikiti ndio sehemu ilikuwa ndio pozo. Mwenye dhiki yuaja hapa, mwenye matatizo yoyote anakujua mimi nikaenda msikitini, kwa sababu haya matatizo hakuna mwenye kuweza kuyaondoa ila yeye subhanahu wa ta'ala. Lakini leo misikiti imekuwa pengine mtu yaogopa kenda sija akafanywa, hasa ndugu zetu sehemu za Arabuni, naona wanalepuliwa wakiwa misikitini. Yaani wewe imekuwa msikitini ilikuwa ndo sehemu upate utulivu, ndo kwa msikitini waingia haraka haraka ili upate utoke, kwa sababu utulivu hakuna. Lakini hakika nyumba ya Mwenyezi Mungu hakuna iwezekanao nyumba itawezeka kupata utulivu kama nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona kwa sababu gani kawa zina utulivu? Kwa sababu ndio mahala utakumbuka kumtaja mwenyewe. Haipendezi wewe kwa msikitini umtaje mwingine, na hakuna kitu kinacholeta tumanina, hakuna ala al-itlaq. Unajua maana hakuna, haiwezekani kuweko kuna kingine kisokuwa hichi, kama alivyokinena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Ametuambia alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao kwamba wameamini na zikawa nyoyo zao zatulia wanapomtaja Mwenyezi Mungu. Kwani ya Rabbi, huko kumtaja Mwenyezi Mungu kuna nini? Asema ala ala, yani jua wewe na utanabahi, bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Lao Mwenyezi Mungu akanena ala tatma'innu alqulub bidhikrillah, ingekuwa yawezekana an tatma'inna bidhikrillah wa bighairi dhikrillah, lakini ametanguliza hapa akasema ala bidhikrillah. Ujua peke yake ni kwa dhikrillah tatma'innu alqulub. Haiwezekani nyoyo kutulia bila dhikrullah. Ukimsikia yote yuko mbali na dhikrullah akwambia mimi alhamdulillah na utulivu, mrongo. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu amesema ala bidhikrillah. Kama alisema ala tatma'innu alqulub bidhikrillah, ingekuwa yawezekana an tatma'inna bidhikrillah wa bighairi dhikrillah. Kullu ma laysa dhikrullah fala tatma'innu alqulub ilayhi. Haiwezekani moyo utulie ila kwa kila ambacho kwamba kitakuwa wewe kitu kama hicho ni dhikrullah. Na dhikrullah ni vitu vingi. Subhanallah ni dhikrullah, dhikrul akhirah ni dhikrullah, dhikrul qabri ni dhikrullah, as-sala ala nabi ni dhikrullah, al-ilmu ni dhikrullah, al-amri bil ma'ruf ni dhikrullah, an-nahy 'anil munkar dhikrullah, as-sabru ala inda, kusubiri kwenye matatizo ni dhikrullah. Dhikrullah huingia vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo haiwezekani mtu kupata utulivu ila kwa ajili ya kukumbuka mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapokuwa mahala kama hapa, kwanza tujue hunu ni uwalishi ambao kwamba Mungu ametaka tualikane, kisha ni taufiki Mungu akataka tukutane. Ni wangapi walikuwa na nafasi kutushinda sisi? Ni wangapi walikuwa wanafia kutushinda sisi? Ni wangapi walikuwa, lakini huyu ima ana udhuru, huyu Mungu hakutaka, sitaki uje. Subhanallah. Sengine usijione ukasema kwamba bwana Nimechoka bwana, saa zote madarasa, saa zote mahadhara, saa zote dhikri, saa zote. La, Mungu hataki. Sitaki uje kwenye shughuli yangu. Utakuja kweli kwa mtu shughuli yake hakukualika, utaweza kwenda? Na mtu pengine akwambie mimi sitaki. Sasa Mwenyezi Mungu hakwambii, lakini Mwenyezi Mungu hukutolea sababu nyingine zikakushughulisha ili usipate kuhudhuria katika ile shughuli yake ya Mungu. Kwa hiyo unapohudhuria katika shughuli ya kimungu, yataka ufurahie sana na uone kwamba umepata neema kubwa sana na tunu sana na zawadi nono sana kwa kule kuafikiwa kuweza wewe kuhudhuria. Leo alhamdulillah sisi tumefika hapa Soya salama, alhamdulillah. Baada ya kutoka wenzetu nao wamefika saa hii, wameondoka jana asubuhi Lamu, sasa ndo hivi sasa ndo wameingia miskini. Masafari mrefu, lakini si ndefu. Lao wangejua yale wanaoyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wangeona hawajasafiri safari ndefu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa bishara akatwambia, ajruka ala qadari nasabuka, thawabu zako wapata kwa kiasi cha shida yako. Ile shida utakaokusumbuka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio unajitengezea thawabu. Kwa hiyo wenzetu hao ndio wameingia sahihi, Mwenyezi Mungu na wao atawalipa mema zaidi. Sisi angalau tumetoka Mombasa, wao toka Lamu mbali zaidi. Sote tumekuja kushirikiana na nyinyi kutembeleana. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kwamba mwenye kumtembelea ndugu yake fillah, ndugu hana tamaa wala hana lengo lolote ila amemtembelea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea bwana mmoja alitoka kwenda kumtembelea mwenzake. Alipokuwa kwenye njia, kuna malaika akaja kwa sura za binadamu, akamuuliza, wendapi wewe? Ah, nendapo Soya. Kuna nini? Hadithi haikusema Soya, lakini nawapa ni kama mfano muweze kuelewa rahisi. Ah, na ndugu yangu namtembelea. Akamuuliza, una neema yoyote waitarajia uipate? Wataka kupe asali, wataka kupe sijui mafuta, wataka kupe kuna kitu wataka? Akamwambia la, mimi basi namtembelea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia basi na mimi ni malaika, Mwenyezi Mungu amenituma nikwambie, na yeye amekupenda wewe kwa ajili ya wewe umempenda, umetoka kwenda kumtembelea ndugu yako, huna malengo yote ila ni kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumekuja hatuna lengo lolote, labda likiwa liko ni mtuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie asitupe mitihani kwenye dini, lakini tumewajia mahabbatan lillah, mahaba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa siku ya Kiyama tufufuliwe wale ambao kwamba watakuwa katika kivuli, siku ambao hamna kivuli ila kivuli ambacho Mwenyezi Mungu atakitengeza yeye. Ncha nini, ncha miti, ncha nini, wewe usiwe na hamu, jua tu Mungu atakuwekea kivuli. Ni moja katika hao ni rajulani tahaba fillah, wao walipendana, hawana lengo lingine, ni kwa ajili ya Mungu tu. Ijtamaa alaihi, wao lengo lao la kukutana ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wakiepukana, huyu amerudi zao kwao ni kwa ajili ya shughuli za kimwenyezi Mungu. Basi hawa watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutie katika kivuli kama hicho. Tulielezea kwamba leo magharibi tutakutana hapa, lengo sikutoa muhadhara, kwa sababu tukitoa muhadhara hatutopata kuweza kusaidiana katika baadhi ya pengine mtu atamani siku moja apambane na mtu amuulizie ana suala lolote. Tukasema leo magharibi tutakiweka kipindi cha uliza ujibiwe. Mtu ana suala lolote, mada huru, usiangalie mada hii hivi sasa haikuwekelea. Hakuna mada isiyowekelea, twalijua tutalijibu, au tumeliona lina faida kwa umma tutalijibu. Tumeliona la, hili ni suala laweza kuleta tashwishi au kufarikiana watu. Kuna masala mengine wasakata an ashyaa rahmatan lakum ghaira nisyanin anha. Kuna mambo Mtume swalla sallam aliwaambia msiaulizie ulizie, Mungu si kwamba hayajui, lakini Mungu mwenyewe kayanyamazia, ni kuwasikitikia.
Kwa sababu lao yangeelezwa pengine wengine tungekuwa tuko tabuni saizi. Kwa hiyo kayanyamazia, kuna mengine naweza mengine lazima uyanyamazie, lakini kuna mengine ni muhimu uyajue, haswa masala yanayofungamana na dini yako, masala namna gani wewe utakuwa karibu na Mola wako. Lakini sijawaambia ulizeni kuhusu hili lolote. Tulisema hapa utauliza masala ya swala, tahara, wataka masala mirathi, masala kuhusu ndoa, masala malezi, masala kitu chochote ambacho kwamba wakiona wewe wapendelea kukiuliza. Bismillahi, insha Allah taala, ninaye ndugu yangu, mimi hupenda kumwita mwanafunzi wangu ndo apate kuweza kusema. Jaafar Alwi huyu fanana jina na mimi. Mimi ni Izudin Alwi na huyu ni Jaafar Alwi Muhammad Ahmad na mimi ni Izudin Alwi Muhammad Ahmad. Mababa zetu na mababu zetu na mababu zetu wanafanana majina. Mimi ni Izudin Alwi Muhammad Ahmad na huyu ni Jaafar Alwi Muhammad Ahmad. Na mashallahu, Mwenyezi Mungu naye ampe siha na afya, twashirikiana sana. Kwa hiyo inshallah tutakuwa tukipokezana. Lingine naona nilijibu mimi au alijibu yeye au yeye atatilia taaliki lingine, ahlan wa sahlan. Kwa hiyo naona tufungue nafasi kwa sababu tusije tukaekana zaidi, na kesho kuna shughuli ndefu na wenzetu tusiwaweke tena hapa, wanahitaji kupumzika. Tunasema magharibi paka isha, sio siku nyingine tukija sema yule ukiingia msikitini na yeye ndio utoki tena. La. Kwa hiyo bismillah, nafikiri tufungue mlango. Unaonaje? Haya, kama kuna suala lolote au si lazima suala, hata maoni pia tukubali maoni, hakuna kitu kibaya. Mtu aliyokuwa tayari bismillah aulize. Naam. Bismillah, mzee huyo. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kuna kitu kinanitatiza mimi, labda nitoe mfano kidogo, alafu swali langu nilenge hapo
Naam. Naam.
kwamba mimi nimeoa na mke.
Hey.
Wakati naoa mke wangu amekuta na ng'ombe kama wawili,
Naam.
lakini baada ya kuja yeye tumeishi miaka 5, 10, 20, wale ng'ombe tukashirikiana kuwalea yeye na mimi, tukapata kama ng'ombe 70.
Naam.
Sasa inafika mahali mke anasema, bwana, hii mimi nimekuta ng'ombe mbili, saa hii 70, natakiwa tugawana hapa, kwa sababu na mimi niliingiza nguvu zangu hapa kuchunga, kufanya nini. Sasa je, mke wangu ni mshirika wangu, ana uhalali katika dini mimi kumgawia hiyo mali?
Mimi nitalijibu lakini kisha nitamwatia na yeye ustadhi huyo atilie taaliki. Haya ni matatizo hutokea sana, na hapa tutabidi tuingie katika mlango wa huyu suala lake. Mwanzo tulitaja ile suala lipate kufahamika. Suala lake ameuliza, alioa akiwa na ng'ombe wawili, lakini tutumie lugha itumikao. Mungu akajalia mke ikawa ni baraka kwake, manake sisi tumekuwa sengine hupigia nafali kwa tutakapo na huipigia nafali mbaya kwa tusipotaka. Nasema Mungu akajalia ule mke ikawa ni msaada kwake yeye, wakaishi, Mungu akawabarikia, wakapata ng'ombe takriban 70 ng'ombe, wakapata na mashamba. Ilikuwa hana vitu kama hivyo, akanunua na magari. Mimi nitaongeza sasa hapo, maana mwingine sijakaingia, je, kukiwa na magari hapo ndani? Yaani Mungu akamfungulia baada ya kuoa, na yule mke ilikuwa ni msaada kweli. Mathalan yeye akienda kutunga, mke usimama huku akampikia chakula au akamfanyia au mke huenda akachunga, au wengine wake ndo akija hukama maziwa akauza, wakakama maziwa. Alhasili mke amecheza dori katika kukuza yale mali alokuwa nayo mume. Sasa ima saa ingine hutokea kufarikiana baina mume na mke, wakakosana, wakataka kuachana. Je, suala liko hapa, mke astahiki katika yale mali ya ule mume ambaye kwamba yalikuja baada ya yeye kuja ndani ya nyumba?
Tuko hapa? Nafikiri hapa swala itakuwa vizuri zaidi. Mali ambayo kwamba yalipatikana baada ya mke kuja, na pengine mke naye alishiriki. Mke akifanya biashara japokuwa ni ndogo ndogo, na yeye basi achukua hizi, nunua, anzisha biashara, wakafanya au ile ile biashara, mke hakutoa kitu, mke ametoa afya yake katika kuikuza ile mali. Katika sharika kuna sharika yaitwa sharikatul wujuh. Sharikatul wujuh hii ni mimi kutumia jina lako, ndo tutaweza kuita, ndio tutaweza kuita kwa tafsiri hiyo.
Nenda kafanya nini mchango na mimi kafanya nafanya kazi.
La, yani mimi nitaweka biashara lakini nitatumia jina lako, wewe wajulikana zaidi. Mimi biashara nitafanya mimi, wewe huna nini yoyote.
Au jina la kampuni.
Ehe, kama kutumia jina la kampuni fulani, lakini kampuni haikutoa kitu, limetoa lile jina, na mimi sikutoa kitu, nimetoa lile jina langu tu, wewe walitumia kukuza. Kuna tofauti. Kuna mimi nimetoa mali nimekupa wewe uyafanyie kazi. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si dhalim. Kuna watu amewapa mali hawakuwapa akili, ili ule mwenye akili ambaye hakumpa mali aweze kumsaidia huyu mwenye mali bila akili. Yani kuna watu wanajua namna kustathmir, kuzinvest, kufanya istithmari hizi haya mali kuyakuza. Mimi nina mashamba, mimi nina ng'ombe, lakini wale ng'ombe nawapeleka kwenda kula na kurudi tu. Mwingine ana akili aweza kunipa akili namna gani hawa ng'ombe tunaweza kufanya biashara nyingine, sio kuwaweka tu hapa wewe ukapata maziwa tu, tunaweza kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, au shamba tunaweza kufanya njia na hii na hii na hii na hii na hii. Alhasil, sharika ziko aina nyingi. Kuna sharikatu anan, kuna sharikatu abdan. Sasa hii baina ya mume na mke haitwi sharika, sababu adatan mke akija nyumbani huhisi kwamba chochote cha mumewe ni nini? Ni chake, wala hakuna ibram safqa, wala hakuna itifaki yoyote kwamba mume wangu mimi nitakusaidia, lakini kitakachopatikana kiwe ni changu. Maana sharti tukubali kitu kimoja katika sharika, lazima kukubalianwe na hasara. Lao wale ng'ombe walikuwa wawili, akifa mmoja atakusaidia kulipa nusu ya ng'ombe? Sharika yoyote lazima ikukubaliane kuwe hasara na faida itakuja kwa kadri ile tutakaokuwa tumekubaliana mimi na wewe. Ikiwa faida ni nusu kwa nusu na hasara ni nusu. Sasa wewe umemuoa mke leo, nikupe kinyume, umemuoa mke una ng'ombe wawili, kumuoa yeye mmoja akafa badala kumuoa yeye ng'ombe wakazaa, kumuoa yeye ng'ombe akafa. Sawa, iwe kwa bahati mbaya yeye amechelewa kumpa maji, si kama yeye alikuwa kwa Asante, Mungu awabarikie. Nini? Njoo, nini eh? Maswala? Karatasi? Alete basi. Maana huku Tanzania kuna sehemu nyingine ukienda upewa pesa ukitoa wadhi. Utaisoma hiyo. Sasa ikiwa hakuna kukubaliana katika sharika, hakuna makubaliano yoyote kwamba mke wangu nisaidia na kitakachopatikana inshallah kitakuwa ni mimi na wewe, hii haikubaliki. Na hii ukosea sana wanawake. Alikuja hapa hana chochote, tukanunua nyumba. Mulinunua, ulitoa wewe? Lakini si mimi ndo nilikuwa nikimsimamia watoto wake, nikimwangalilia ye angeweza kufanya kazi. Mimi nguvu zangu zote zimeisha katika kuweza kumsimamia yeye mpaka yeye akawa ni yeye. Lakini kuna makubaliano. Unajua ilikuwa ule mke wakubaliane na mumeo kuanzia mwanzo, mume wangu mimi nitasimama kukusaidia katika hawa hayawani, lakini wakizaa mwaka mmoja mtoto wako, mwaka mmoja mtoto wangu. Lakini la, Mke amefanya ni hisani mali ya nani? Ya mumewe. Ni kama wewe mume, tusitukulie upande mmoja, tutukulie kuna wengine, ingawa haya madogo si sana, tutukulie ni wewe mume umepata mke tajiri ukamsaidia, pia yatakuja hivyo hivyo, swala ni hivyo hivyo. Wewe umempata mkeo, mke mathalan ni mjane na mume aliokuwa naye amemwatia, amepata mirathi, akapata ng'ombe watano sita, akakwambia njoo nistiri ng'ombe nao hawa, wewe utakuwa ukichunga, kipatikanacho tutakula. Mashallah, Mungu akakujalia wewe, wajaalani mubarakan aina ma kuntu, kuingia wewe ng'ombe mashallah, wakakua wakakua wakakua. Umemkuta mkeo na ng'ombe watano, baada ya miaka 5 mkeo amekuwa na ng'ombe karibu 70. Je, na wewe sasa tuende kinyume swala, wale ng'ombe wa mke wako una haki na wewe pia huna haki? Umemkuta mke wako ameachiwa mirathi kitu kidogo, akakwambia, yani mjane ameachiwa, amefiliwa na mumewe, ameachiwa kitu kidogo, akakwambia njoo nistiri hichi kilioko, inshallah tutatabaruku. Wewe ukiingia ni hayo, Mungu amekupa akili ndefu, yale mali ukayafanyia kazi kisawasawa, mali yakawa mengi, mkanunua majumba, mkanunua magari, lakini mali ya nani? Mke. Je, we mume washiriki? Tusiangalie upande huu tu mara nyingi, na hivi pia yawa, ingawa upande huu ni kidogo, maadamu hakuna itifaq baina yako wewe na yeye, hii itakuwa ni sharikatu fudhuli. Ni kama mtu aje akuchukulie wewe ng'ombe wako akupelekee malishoni akurudishie, hukumwambia, astahiki mshahara? Astahiki mshahara? Amekusaidia hakukusaidia? Amekusaidia. Lakini je, kuna itifaki yoyote baina, kuna makubaliano yoyote baina yako wewe na yeye? Kwa hiyo kukosekana makubaliano katika shughuli yoyote, katika mali yoyote ya mtu, mtu yeye kila siku yaja dukani kwako, yuakaa pale, mtu akitaka ngoja mimi nimtolee, ikifika jioni lazima mlipe. Amekusaidia, mtolea huyu hichi, ngoja mimi niingie nimletee, si huko store hapo, mletea bandali. Mumekubaliana chochote? Hakuna makubaliano, hastahiki kitu. Wewe ataka kumpa, wafaa kumpa. Sijui kama ndugu yangu ataongeza kitu au atakipanua zaidi, lahitajika upanuzi. Haya, ehe,
Hapa kumeulizwa masuala manne
masala manne
kuhusu swala. Ukiosha vidole viwili swala ipo? Swala la kwanza. Ukitawadha pasi na kusema dua, swala ipo? Nimezini alafu nikaswali, swala ipo? Swala la tatu.
moya moya. Sasa vipi ile kuosha vidole?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wallahi, penye manukato mazuri zaidi kutumia madogo huwa ni aibu, lakini ikiwa ni amri huwa ni sifa. Kwa ufupi ni kwamba vidole viwili mimi sikuelewa, lakini kama ni mtu ametawadha akabakisha hata kidole kimoja hakukiosha, mfano ameosha vidole vinne, kimoja hakukiosha, ama sehemu ndogo hivi hakuiosha au hakikosheka, itakuwa hamna swala. Yaani ile sehemu ambayo tumeambiwa na Mungu kuosha ni uso, mikono, miguu, kichwa, basi hakikisha umeeneza ile tohara. Ikiwa umeacha kidogo ama imeachika, itakuwa hakuna swala. La kwanza. Pili, kuhusu mtu ameenda kuzini alafu amekuja kuswali, swala iko itaswihi, bora tu sharuti za udhu zitimie na zile sharuti za swala zitimie, lakini ajue kwamba imani yake ni dhaifu katika kuswali. Kila mmoja yuangaliwa nia yake. Kuna watu waswali wapata thawabu mamilioni, Kwa sababu yeye alaka yake, mafungamano yake ni yeye na Mola wake na ibada yake. Kuna mwingine yuwaswali hapati thawabu kabisa, lakini swala itaswihi. Mmoja ni huyu mzinifu, kwa sababu Mtume atuambia la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, yule anapozini, mwenye kuzini hajahesabiwa kwamba ana imani kamili, bali ana udhaifu na taksiri ya imani, lakini akiswali swala yake itaswihi na azidi kumwomba Mungu, Mungu amuhifadhi. Na dalili ziko nyingi, lakini kwa ufupi tumejibu ili tupate kumaliza masala mingi. Dalili moja ni yule bwana alikuja kuislimu. Manake mwenye kuzini haina maana kwamba ametoka katika Uislamu. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia Rasulullah, mimi nataka kuislimu lakini siwezi kuata zina, itanibidi uniruhusu endelea na zina. Mtume akamwambia sawa, aislimu. Akaislimu, kisha akamwambia masala ya zina, wewe wapenda mama yako watu wazini naye? Ah, sipendi. Wapenda dadako watu wazini naye? Ah, sipendi. Wapenda binti yako watu wazini naye? Ah, sipendi. Akamwambia basi bwana, na watu pia hawapendi kufanywa hivyo. Yule bwana ndio asema kuanzia siku ile alitukia zina. Lao ingelikuwa mzinifu swala yake haiswi kabisa, Mtume pia angelimkubalia kwa Kuislimu. Kwa hivyo ni dalili hiyo moja kuonyesha kwamba ni tofauti masala ya ibada na uchafu. Uchafu namna yote, sio kwa shirki tu. La mtu amemshirikisha Mwenyezi Mungu, amesema kuna Mungu wawili, kisha akaingia msikitini kuswali, swala haitoswi. Lakini lingine lolote, lakini utakuwa na udhaifu, ni tofauti na ule ambaye kwamba yeye ni yeye na Mola wake. Hilo ndio jawabu la pili. La tatu nini?
Kutawadha bila kusoma dua.
Kutawadha bila kusoma dua, udhu taswihi. Ila tu kuna dua moja si dua, ni nia peke yake. Pale wakati wa kuosha uso lazima useme nawaitu fardha alwudhui au nawaitu tahara lisalati. Wakati ule waosha uso, kuna dua waanza kuanzia kuosha mikono, Allahumma tahir, hata kujisafisha katika choo ama mkojo. Ukiosha hivi vitanga vya mkono ni sunna, utasema nawaitu sunnatal wudhui, bado hujatia nia ya faradhi. Alafu unapoosha uso ndio utasema nawaitu tahara lisalati au nawaitu fardha alwudhui au nawaitu istibahata ma tasihu bihi salat. Nia yote, hata Kiswahili pia, madamu huko ndani ya swala, mwambie Mungu nanuilia katika huku kuosha uso niitohirisha kwa sababu ya kusali. Yafaa Kiswahili katika udhu, katika swala haifai Kiswahili. Au kirangi twaweza kutia nia, twaweza kutia kuna kabila gani tena nyingine?
Rafiu
Afiu, sijui wale wa Iraki kama wako, hata kama ni mmoja wawili na wengine. Kwa ufupi, dua ni sunna. Kila ukisoma ile dua na Mwenyezi Mungu akuzidishie daraja, lakini si sharuti. Hii ya nawaitu fardha alwudhui ni lazima. Ikiwa hukutia nia hiyo, udhu utakuwa hujaswihi.
nia utia wapi?
Na nia ni hapo wakati wa kuosha huo uso, umebeba yale maji vile waosha ule uso, utasema nawaitu fardha alwudhui.
Nini makusudiwa nia?
Na kusudia, na makusudio ya nia ni kwamba wewe waeka alaka ya ile ibada kati yako wewe na Mola wako. Usiwe kwamba wewe waosha uso kumbe wajitoharisha tu, yani wausafisha ule uso, lakini si kwa sababu ya ibada. Na Mungu ametuamrisha, ni aya ya Qur'ani. Maanake kuna watu wengine wakwambia, oh, mimi nishatoka nyumbani naenda msikitini nishatia nia. Ile si nia, ile ni azma. Mimi nina azma ya safari kesho. Ushasafiri? Mimi nina azma ya safari kesho. Hata Adam pia hakupata kosa alipokuwa na azma. Alipokuwa na azma tu, yani alipokuwa hana azma hakupata thawabu, lakini alipokuwa hana azma lakini alifanya kosa alipata lile alilopata, akatolewa peponi. Mungu atuambia walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Hakuweka azma kufanya lile jambo, lakini amefanya. Kwa hivyo kuna tofauti ya azma na nia. Nia ni pale wakati wafanya lile jambo. Na haya mambo wasitukoroge hawa jamaa, hawa watu wapya wapya, kutuambia kwamba nia ni ukitoka nyumbani uenda msikitini wewe ushatia nia. Hiyo si nia. Na lao mtu ataswali hivyo wakati wa kuosha uso hajatia nia na waitu fardha alwudhui, swala yake haitaswihi kwa sababu udhu wake haukuswihi. Ni nukta muhimu tuifahamuni. Mwenyezi Mungu atuambia wama umiru illa liya'budullaha mukhlisin lahuddin. Sio ibada tu, Hatukuamrisha waja au wanadamu na majini ila wamwabudu Mungu watie na nia. Mukhlisina ni nia, yani wakati ule wafanya ile ibada ndio watie nia, na ndio dalili inayotolewa na wanazuoni wale wanaomfahamu Mungu. Kwa hivyo nia ni lazima, zile dua nyingine si lazima, ni sunna. La mwisho,
Swala la nne, kama umempatia mtu pesa mfanya biashara, ile faida tafaa kumpatia?
kuna umetukua pesa umempatia mtu afanye biashara, ile pesa utafaa kumpatia?
Faida ikipatikana.
Yani faida ile pesa alofanya biashara yafaa kumpatia? Nafikiri ameulizia kwamba ni lazima umpatie, kwa sababu kufaa tuwezi kumwambia mtu haifai. Hata maskini tu kama amepita pale mlangoni kwako ukachukua pesa ukampatia, yafaa, bali ni uzuri. Lakini kwamba mtu amekufanyia kazi na wewe hukuwafikiana naye, hukueleana naye, kisha ataka ile pesa zake ama ataka ushuru wake ama ataka ile kazi yake, malipo ya kazi yake, walazimika, swala ni hili, walazimika umpe. Alhabibi hapa ametuelezea kwa urefu, alhamdulillah, ametushereheshea almuhimu. Ndugu Waislamu, dini ya Kiislamu haijaacha kitu, kila kitu kimeelezwa. Dini ya Kiislamu haijaacha kitu. Umeambiwa mpaka ukikojoa pia ukojoe vipi, yote tumeambiwa. Ukikojoa, nafikiri ndio kukojoa huko pia, sawa? Yaani unapoingia haja ndogo ukae kwa mguu wa kushoto, hiyo tumeambiwa tu tufanye. Hikma imegunduliwa kwamba mkojo watoka wote, hasa kwa umri wa baada ya miaka 50 kwenda mbele, mkojo haubaki sana, lakini ukikaa upande wa kulia ama ukakaa sawa, mkojo ubaki. Kwa hivyo dini ya Kiislamu haujabakisha kitu. Tumeelezewa hapa kwa urefu na Mtume atuambia ad-dinu almuamala, ad-dinu almuamala, dini ni kuamiliana, yani ni tutakavyokuwekeana masharti. Kama makumbuka hadithi ya watu watatu, kuna watu watatu, hadithi maarufu, wale waliotawasal, waliomuomba Mungu kupitia kwa jambo moja katika mambo matatu. Sote nafikiri tumesoma katika Riyadhus Salihina kwamba kuna watu watatu waliingia katika pango, kuna jabali likaziba, kwa vile atakavyo Mwenyezi Mungu lizibe, likaziba ile pango, kawa hawezi kutoka. Sasa katika kutoka wakamuomba Mwenyezi Mungu, kila mmoja akatawasal na amali yake. Kuna mmoja alitawasal kwa Mungu, ya Rabbi, mimi nilikuwa na nani dadangu, yani mtoto wa ami yangu, babangu mdogo, alikuwa nikimpenda nikamtongoza, lakini sikumpata. Lakini kuna chaka kilingia, kuna ukame, kuna shida iliingia, na yeye akawa ni katika wenye shida. Akaja kuniomba, na mimi nikamwambia siwezi kukupatia haja yako mpaka na wewe unifanyie haja yangu, kwa sababu mimi nakupenda kitambo na mimi nimekufuata. Yule mwanamke akamwambia sawa, nitakuridhisha kwa sababu nina haja, nitakuridhisha kwa sababu nina haja, si kwa sababu mimi nakupenda ama nitakumwasi Mungu, lakini tahadhar, usipasue pete, yani usiniingilie bila kutekeleza haki yake, yani bila kuoana mimi na wewe. Yule bwana alipokaa katika nini zake zile kwamba ataka kufanya kile kitendo kibaya, yule mwanamke akamwambia ittaqillah, muogope Mungu, usimnyanyase mtu kwa sababu ya shida, muogope Mungu. Ndio yule bwana asema kwa sababu ya Mungu tu niliacha kufanya kile kitendo, nikampatia ile haja yake aliyokuwa nayo. Akatawasali kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akawasahilishia ile jabali likaepuka. Hadithi mrefu, lakini lengo letu hapa, kuna bwana mwingine alikuwa na hayawani wake, amemwachia mtu, yani alipotea. Mimi nilikuwa tukifanya biashara mimi na wewe, sasa mimi nikapotea kwa muda mrefu. Nilipopotea nikenda, nikirudi, ile amana yangu iko kwako wewe, ni tajiri yangu ulikuwa na mimi nilikuwa nikifanya kazi kwako, ama nilikuachia amana kwa njia zote itakavyokuwa. Aliporudi wale hayawani wakawa wamekuwa wengi. Kwa mfano alikuwa ni hayawani hawa wawili, mbuzi wawili ama ng'ombe wawili. Aliporudi ni abebe wale ng'ombe wake wawili, kwa sababu ndo wake alioacha hapo kiakili ya kibinadamu. Lakini alipokuja ule bwana alikuwa ameachiwa ile amana, akamwambia si hawa wawili tu au watatu ama wanne, hichi kizizi kizima, yani tuseme mji mzima wote ni ng'ombe wako ama wote ni hayawani wako. Ule bwana akashangaa, akamwambia usinifanyie mzaha, usinifanyie masahara. Ule akamwambia si masala masahara, ni ng'ombe ni wako wote. Ndio unaona mfano wa mwanzo umeingia hapo ndani. Akachukua ule bwana akaenda nao hayawani, na hakusema kwamba huyu mmoja ama wawili nitampatia, ni khiari yake.
Kwa sababu hatukukubaliana. Mimi ilikuwa ni amana yangu iko kwako, na wewe umeitunza vizuri, imekuwa imetoa matunda, bado ni yako. Penye fungu ndo kwa tuka nyongeza, penye fungu ndo kwa tuka nyongeza. Lao tulikubaliana kwamba wewe naangalilia, alafu utapata asilimia kadhaa au masala mengine, lakini bila kukubaliana haijakuwa ni wajibu. Jawabu kwa ufupi ni kwamba lao mtu amekusaidia, si lazima wewe umlipe kwa sababu hamjakubaliana, lakini ni ihsan, na Mwenyezi Mungu awapenda wenye ihsan. Mwenyezi Mungu awapenda wenye ihsan. Katiba yetu ya Kenya, manake paka tufahamishane yote. Lao watu wataishi pamoja, mume na mke au mwanamme na mwanamke, kisha wakaepukana baada ya miezi 6, chochote alichopata huu mwanamume katika ule muda wa miezi 6 basi ni shirika. Katiba ya Kenya, sio katiba ya Waislamu, ni katiba ya serikali yetu ya Kenya, na tuheshimu kwa sababu ni serikali, hatuna haja ya kuingilia hayo. Lakini sheria ya Kiislamu haijatambua hivyo, kwa sababu waliulizwa bungeni, bunge la Kenya, basi simwekee na mwanamume pia. Mwanamke ikiwa ameishi na mwanamume kwa muda wa miezi 6, hata kama hawajaoana, wakiepukana, sisi tuliwaambia, sisi hatuhusu, simwekee pia na yule mwanamume naye pia nusu ya mali ya yake wagawanye. Ikajadiliwa bungeni, lakini hakutoka jawabu. Kwa hivyo ni ubaguzi, ni ubaguzi, si uadilifu. Uadilifu ni hunu wa Uislamu, ni kwamba changu ni changu, chako ni chako. Tukikubaliana kwa ahadi fulani itakuwa sawa, kila asilimia thuluthi ni yako ama nusu ni yako, itakuwa ni sawa. Hatujakubaliana, hatujaikiana mkataba, mali ni ya yule alokuwa nayo, si lazima ampatie, lakini ihsani ukimfanyia ni vizuri. La mwisho kisha tumatie habib.
Kuna swala hapa kuhusu habari ya harusi hapa kijijini. Asema wakati wa harusi kuna kitu kaitwa kikapu, kusanywa zile pesa.
Tayeb.
Zile pesa enda kutesha ngoma ama kuweka muziki. Kisha baada ya muziki sasa siku ya pili ndio ende wakafunge ndoa. Je, yafaa?
Swala tumeulizwa ni kwamba hapa kwetu kuna kitu chaitwa kikapu,
Mchango wa harusi yani.
mchango wa harusi, kuwekwa kikapu alafu watu wachangia, kisha ule mchango uliopatikana kwa hicho kikapu, wana mchango wa harusi kuwapigiwa ngoma siku ya pili ama ya tatu, vile walivyopanga wenyewe. Je, yafaa?
Na ndio patikana pesa za kuitwa shekhe kuozesha.
Na pesa hizo hizo ndio pengine upewa shekhe mwenye kuozesha ama dharura zile za harusi, yafaa ama haifai? Almuhimu sisi dini yetu tumesema ni pesa, lakini ina nidhamu yake, ina na mipango yake. Hata kule kwetu kuna kunyoza, kuna watu yani weka kikapu cha kunyoza ile bwana harusi siku ile, kesho ataoa ama kesho kutwa yuwakatwa nyele, alafu watu wachangia, kila mmoja achangia kiasi chake, kisha ile ndo humsaidia yule bwana harusi kwa haja zake. Lakini swala liulizwe hivi, kuna ngoma ambazo zafaa, kuna ngoma ambazo hazifai. Hizo madamu ni kitu cha shirika, tumekubaliana katika jamii yetu, si haramu. Kuna kitu chaitwa NHIF, sijui huku kwenu mahitaji. Yaani ni mtu alipe kila mwezi kuhusu huduma ya matibabu. Huduma ya matibabu. Si CHF, kwenu ni CHF, kwetu ni NHIF na mashirika mengine. Je, ni halali? Mimi nitatoa kila mwezi, lazima nilipe shilingi 300 za Kenya au tuseme 3,000, 10,000 za Tanzania. Lakini nikiwa mgonjwa nitibiwe kwa zile pesa ambayo nimetoa. Yafaa ama haifai? Asili ni kuwa ni haramu. Asili ni haramu kwa sababu wewe umetoa kitu kingi, mwingine atatoa kitu kidogo, lakini kisha atapewa mwingine ambaye hata hajalipa kitu. Kuna mtu amejiandikisha leo matibabu, lakini akijiandikisha kabisa amekuwa mgonjwa, matibabu yake yahitajiwa afanyiwe milioni 2, milioni ama bilioni za Kitanzania, na yeye ameanza leo kuingia katika chama cha CHF ama NHIF za kwa Kenya. Je, ni halali? Si kuna watu wengine wamenyanyaswa atakuwa. Kuna watu wamelipa miaka 20 hawajawahi kutibiwa hata siku moja, na yeye amelipa ili atibiwe. Kiasili ni haramu, lakini wanazuoni wamesema unapotoa, ndio hiyo nia, unapotoa kile kitu sema kwamba mimi natoa ni msaada kila mwezi, mimi natoa ni msaada Wasaidiwe wanadamu wenzangu, si lazima Waislamu. Sisi hatuna ubaguzi ya dini. Sisi twawatambua wasoko Waislamu, twawaweka mbele zaidi kuliko Waislamu. Tutazungumza siku nyingine. Kuna sehemu twawaweka mbele ambao si Waislamu kuliko Waislamu kwa sababu fulani. Kuna Waislamu, sisahau kurudi, lakini kuna Waislamu hawafai kupewa zaka. Kuna Waislamu hawafai kupewa zaka, tena masharifu hawali zaka, alaye shughuli zake, ana hoja yake, lakini madhhabi yetu Imam Shafi hawali zaka. Kuna Banul Muttalib kina Imam Shafi hawali zaka. Sasa lakini kuna mtu ambaye kwamba si Muislamu, kuna mtu hii zaka kuonesha kwamba dini yetu haina ubaguzi. Kuna mtu ambaye si Muislamu yuwapewa zaka, zaka zatolewa na Waislamu. Kuna mtu si Muislamu yuwapewa zaka. Kuna watu bora katika Uislamu hawapewi zaka. Kwa hivyo ni muhimu zaidi tuifahamu ni dini yetu kiundani. Wale ambao si Waislamu wasituambie sisi tuna ubaguzi katika dini. Sijui kama tumeelewana hapo. Twawatanguliza wasoko Waislamu sehemu nyingine, si katika ibada, sehemu nyingine kuliko Waislamu. Tena hawa wanaoambiwa wao ni bora katika Uislamu. Twaambiwa wewe hufai kugusa mali, huyu tutampatia, si Muislamu tutampatia, lakini wewe ambaye ni Muislamu hufai kupewa. Pia na maji kidogo, nina maji kidogo nahitajia kutawadhia, lakini nikitawadhia huyu mwenzangu ahitajia maji ya kunywa. Muislamu ahitajia maji ya kunywa, akinywa yeye mimi sitoweza kutawadhia, itabidi nitumie mchanga. Njia ya kwanza. Lakini nimeruhusiwa kumpatia maji yale nisitawadhe ambaye si Muislamu. Nimeruhusiwa kumpatia maji yale ambaye si Muislamu. Akija ana shida, bora awe hana vita na Uislamu, asiwe ni kafirun harbi, asiwe ni ana vita na Uislamu. Lakini yule ambaye kwamba ni Muislamu, tusikizane vizuri hapo, yule ambaye ni Muislamu lakini mzinifu, mchafu, hajali yeye kama ameoa ama hakuoa, lakini aendelea na kitendo kichafu, twaambiwa tawadhia maji, mwache yule afe. Angalia uadilifu wa Uislamu. Yule ambaye si Muislamu hana vita na Uislamu, ni lazima umpatie yeye maji anywe, wewe nenda kachukue mchanga utayamam. Huyu Muislamu umeambiwa taib. Huyu ambaye ni Muislamu umeambiwa tumia maji utawadhie, watana naye, kwa sababu ni Muislamu, hana manufaa katika jamii, ana madhara katika Uislamu. Yule ambaye si Muislamu ana manufaa katika jamii. Mfano hayawani pia, kuna hayawani wana njaa, ukitumia ile maji kuwapatia hayawani utakuwa huwezi kutawadhia, itabidi utumie mchanga. Ama wewe utawadhie hayawani wapate madhara, wapate shida ya njaa, umeambiwa wapatie hayawani wanywe. Kwa hivyo Uislamu wa muhifadhi, wa muheshimu asokuwa Muislamu mpaka hayawani, mara nyingine kuliko ule Muislamu. Yaani mara nyingine ahifadhiwa hayawani na asokuwa Muislamu kuliko Muislamu. Tena babako haswa, babako amekuzaa, hataki kuswali, hataki kuswali, amekuzaa, usimweke mbele kuliko asokuwa Muislamu. Na mifano tumetoa mingi. Kwa ufupi ni kwamba swali lenyewe kwa nini?
Mchango wa
Ule mchango unaofanywa, ule anayetoa ule mchango atie nia, mimi namsaidia huyu bwana harusi, na bwana harusi ama wale watu wa harusi wafanye ambayo kwamba ni heshima ya dini, wasitangamane wanaume na wanawake kwa njia mbaya, na ikiwa ni kukusanyika ni sawa. Wajua kuna kukusanyika na kutangamanika, hapa mwanamume hapa mwanamke, mwanamume mwanamke, hiyo ni haramu, hiyo ni ikhtilatu. Lakini kukusanyika wanaume wako kando, wanawake wako kando, hiyo ni sawa. Na wale wana matezo yao hawaonekani na wanaume, wanaume wako katika dharura zao, haina shida. Imbani kuanzia usiku mpaka asubuhi, haina wasiwasi. Hata wakati wa Mtume pia Sayyidatina Aisha alikuwa akifundishwa haswa mashairi na Mtume, atainakum atainakum fahayuna nuhayikum falaula alhabatu sauda ma jinakum, mashairi marefu alifundishwa na mume wake aende akaimbe, lakini ngoma za wanawake, wanawake kwa wanawake. Kwa hivyo keshani siku 20, bora tu iwe ni sehemu ya nidhamu na adabu. Nadhani Mwate Alhabib naye
hili hapa mimi nataka sitaki kuliongezea, lakini nataka kulitanabahisha. Tuweni wa kweli, tuweni wa kweli, kwa sababu jema tukilifanya Mungu alijua hili ni jema, Na baya Mungu alijua hili ni baya, na hakuna mtu atakayekwenda kwambia ya Rabbi, ilikuwa nia yangu nzuri na wewe wajua. Haiwezekani nia nzuri katika baya. Sema mimi nimetoa kwenye nia nzuri na wajua hili mbaya. Tusidanganyane, twajua harusi zetu, tusidanganyane. Isiwe ustadhi amesema tia nia mimi nasaidia, lakini wewe wajua ile harusi ina munkari 100%, hata ukatia nia njema gani hapo. Kwa hiyo tusidanganyane, pengine ustadhi hazihisi ada za huku, na mimi sijawaambia kwamba ada za huku ni mbaya, mimi pia sizijui, lakini nipo kwamba mimi najua baadhi ya miji ya kihuku harusi zao hazina kheri hata moja. Labda kheri ni ile wakati wa kufungisha harusi, na pia wakati wa kufungisha harusi nao kuna walakini. Maanake shekhe hufungisha harusi, baikoko iko nje. Ilikuwa ule shekhe aseme la, hakutopambanwa kheri na munkar kwenye jambo hili hili moja. Wajua tuseme ile ni harusi mbali na hii ni wanaume huozesha, wanawake huteza baikoko nje au ngoma nyingine, na wanaume huwatazama. Na shekhe ati amekuja hapo nini, mimi nitaozesha nikitoka nina changu mfukoni. Kwa hiyo unapotoa ule mchango wa harusi, tuweni makini. Tukijua harusi zetu zina ada na kaida ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu, tia nia hata mimi nimetoa hii ni zaka, utapata madhambi. Tusidanganyane. Lakini ni jambo kama alivyosema yeye, lafanyika kwa mipangilio na mtazamo uliokubalika na sharia. Yani sharia lilikubali 100%, halina walakin. Na ikiwa kuna shawadh, ni mtu ambaye moja atajifanyia kila kivyake, hayo la ibrata bin nadir, kitu ambacho kwamba sio kawaida hakipewi mazingatiwa. Lakini twajua mpangilio wa harusi zetu, twazijua. Lazima hata harusi ikiwa tuseme ina maulidi, ina kasida, lakini utakuta kama alivyosema yeye kwamba Kiswahili kuna kutangamana na kuna kukusanyikana. Wamekusanyika wanawake na wanaume, kwamba wanawake wamekusanyika kama wanawake na wanaume wamekusanyika kama wanaume. Ama kutangamana ni hisin bisi, Kiarabu huitwa tutu kwa ufu. Sijui nyinyi huita nini huku. Sisi kule kwetu cocktail imekuwa zege. Huyui mayai ni yapi wala chipsi ni ipi. La, usitoe mchango wako huo. Tahadhari kuchangia katika jambo kama hilo. Wa illa man aana ala shatri ma'siyah wala man aana ala ma'siyatin walau bi shatri kalima kana sharika lah. Ukisaidia madhambi yoyote hata kwa senti 5, wewe wajua kuna kitu hujui. Mathalan mimi amekuja mtu, ustadh, sijakula, ukimpa ule amekwenda kununua pombe. Je, mimi nitapata dhambi za pombe? La, kwa sababu sijui kwamba huyu yuanywa pombe. Lakini mtu amekuja, bwana, leo sijapata, hebu naangalia nami hata chupa moja. Ukamwambia mimi nitakupa 100, nyingine ukatimize mbele, na wewe utapata. Sasa ndo michango yetu jamanini. Manake asije ustadhi leo mkaondoka, mimi najua hapa kuna watu wamemfahamu ustadhi sivyo. Sema ustadhi asharuhusu mambo ya kikapu, lakini ustadhi miskini hajui kile kikapu baadaye chatumika vipi. Na samahani, msione nimewasemea nyinyi, hata sisi harusi zetu huwa namna hiyo. Na ajabu haswa sisi maskini, wallahi tuko tayari katika mambo ya harusi kutoa gharama nyingi sana. Leo ni watoto wangapi hapa Soya walikuwa wapelekwe kwenda kusoma nje, hakuna wafanyao michango. Leo ni wangapi wahitaji matibabu, hakuna wafanyao michango. Lakini aib, ataolewa mtoto wetu isifanyike harusi, hata ng'ombe tutauza. Kwa lipi? Kwani hivi wewe ukifanywa harusi bila ya kuchezwa ndo haikuwa? Au ule mume hatokubali kulala na mkewe kwamba haijachezwa? Nyi pengine ndo mwamchelewesha. Machezo haeshi mpaka sasa, jamani, nipeni mke wangu bwana. Kwa hiyo jamanini, haswa jambo la harusi. Jambo la harusi halikuwekwa kwamba ni jambo la takiwa mughala, kufanywa ghali. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Alisema jambo moja zuri sana, asema abrakun nisai asbahuhunna wujuhan wa aisaruhunna mu'na. Wajua katika harusi kitu ambacho kwamba ni lazima ni kimoja tu, hakuna kingine. Vibakiavyo vote ni sunna sunna. Ile aulim wala ubisha ni kwamba ni sunna kutoa lima, lakini si lazima. Lakini lazima ni mahari. Hayo mahari Mtume swalla sallam akatwambia, mwanamke ukitaka kumjua ambaye kwamba mwanamke huyo ana baraka katika harusi ni yule ukimuoa unamuoa kwa gharama ndogo zaidi. Yaani wewe ukitaka binti yako awe ana baraka, muozeshe kwa gharama ndogo. Si muangalie ule mume ana uweza gani, angalia wewe wataka baraka kiasi gani. Kila ukimwekea mume mahari ya chini, umemfanya mtoto wako awe na baraka zaidi. Kila ukiweka gharama ya juu, umemkosesha mtoto wako. Umenifahamu? Kwa hiyo tufahamu hili vizuri, isije ustadhi tu ametwambia. Naam, mzee naona hapa sijui anataka
Nitakapokujaza tu kusudio ya kikapu
haya, mzee naye atakujazia. Ehe.
kwa hapa kwetu hapa.
Ehe.
Kikapu ni kweli tunachanga pesa, ni jina linaitwa kikapu, lakini makusudio ni mchango.
Naam. Naam.
Sasa kinachotakiwa papo hapo kizungumzwe, je, tunaweza kuchanga na huku tunacheza ngoma? Shughuli iko hapo katika ngoma.
Haiwa.
Shughuli iko hapo.
Haya, sasa mzee ameliweka wazi zaidi. Ni kwamba pale wakati wa kufanya mchango, ule mchango wenyewe hauwi ni mchango ila na kupatikane na ngoma yachezwa. Ile ngoma ndo inaochangisha. Tumefahamu? Manake kule kwetu sisi pia tunayo ile michango ya kisiasa, michango ya kidunia, yani kutaitwa mwimbaji huku ili apate kufanya nini? Watu wachangishe. Sasa na sisi huku tunataka kuchangisha, lakini ule mchango wakati unachangwa kuna ngoma. Hapa litakuja jambo moja. Wajua Uislamu haukumkataza mwanamume kucheza machezo ya kiume, haukumkataza mwanamke kucheza machezo ya kike. Wanawake wakicheza machezo ya kike kwa wanawake bora na maneno pia. Tusiambiwe tu wanaume tumeruhusiwa kucheza na wanawake, kisha wanawake wakaenda wakasema maneno hata wanaume huona haya kuyasema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulipoelezewa hapa, alipomfundisha na Aisha akamwambia kwamba wewe wenda harusini. Ansar ni watu, wanawake wa Kiansar ni watu wapenda sana nyimbo, yani wapenda kuambiana mashairi. Umewapangia mashairi gani? Akasema atainakum atainakum fahayuna nuhayikum walaula habatu samra lama jina biwadikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, bal quli walaula ta'atu rahmani lama jina biwadikum. Yani akabadilisha neno kuweka neno zuri zaidi. Kwa hiyo twaweza na sisi kama lazima tuchange tule ngoma, lakini tule ngoma kwa maneno mazuri, ngoma nzuri na maneno mazuri. Kwani si makosa upigwe mdundo watu la ilaha illa Allah, la ilaha wale midundo, lakini kwa la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah. Lakini sasa kuwe ya Allah tena na wanaume tukijua wanawake tuangalia kila mmoja ndo ataka kuonesha mimi sijazeeka bwana, angalia bado niko sawa hapa. Yule yule akija msikitini kisha atakuswali kwenye kiti nje huko alikikatika kweli kweli, akifika msikitini lete kiti. Ha? Ulete kiti wewe si ukicheza hapo nje. Sasa tuangalieni ni ngoma aina gani na ni mazungumzo aina. Kwa hiyo hapa tuangalie na vitu vitatu. Mchango wenyewe kwanza tuachangia nini, kile kitakachokwenda kufanyiwa baadaye. Na subhanallah jamanini, tuko tayari michango mengi sisi tukubali ila michango ya Mungu. Lakini niwape kitu kimoja mimi hukizungumza sana hichi. Ukisikia kuna mchango wa Mungu hukuchangia, ujue Mungu hataki mchango wako. Nyinyi huku muna vyama, si ndio? Basi kuna vyama vya kisiasa.
Mwenye tukijua huyu chama chake ni tofauti na chama changu, utakubali mchango wake kwenye chama chako? Ha? Hata akitoa utaukubali? Sema sitaki mchango wake bwana, wewe bwana ananipinga. Sasa na wewe unaposikia kuna mchango utaujengwa msikiti usema mimi sitoi. Si wewe, si kwa wewe hutoi, Mungu hataki ule mchango wako. Lakini kwenye michango mingine Mungu hukujalia ukatoa bila ya kujali. So Mungu ana ghera jamanini. He, we mtu kumsikia anakusema wewe kwa vibaya, anakusema nini, kisha we mgonjwa atakwenda kutibiwa, ukasikia bwana na huu ni mchango wa fulani, mrudishie, afadhali nife kama kutukua mchango wake, au sio? Yule mwenye ghera, mtu anakutukana wewe au anamtukana familia yako, kisha wewe unahitaji pesa za matibabu, yeye yule akutukanaye amwambie hebu mpe yeye huyu, alafu amwambia mpelekeni msaidie. Ukiletewa wewe kweli utazikubali zile pesa? Sema afadhali nife kuliko kuchukua pesa za huyu. Yeye ananitukana kisha anakuja kuchukua pesa, hata kunipa mimi pesa. Sangine kuna na watu Mungu hataki pesa zao. Ndipo pale wao kwenye michango ya kimambo ya kidunia wako tayari kutoa, lakini mambo ya kiakhira hawako tayari. Kwa hiyo mwanzo tuangalie mchango wenyewe ni mchango gani. Pili, ngoma yenyewe hiyo ni ngoma aina gani? Tatu, wimbo utakao kuimbwa ni wimbo gani? Yaani ngoma tukisema ni ngoma aina gani, yani ngoma wanaume kwa wanaume. Manake tukisema wanaume tu, je, basi haya wanaume kwa wanaume tufungue kina Kanda Bongo Man, sijui ndo kuna Bongo Flava, sijui ndo sijui hala la la, taratibu. Tafuta mambo mazuri, tala albadru alaina, tengea maneno matamu, maneno ambayo kwa marani yake kuna kumtaja Mungu, kuna wasia kuhusiana mambo mema, kuna kukumbushana mambo ya tusighurike na dunia, kukumbushana mauti. Ewa, lakini sio mambo tena maneno haya, maneno mwenye mtu ataona haya siku ya Kiyama. Tatu, namna ya kucheza waume kama wanaume kwa machezo ya kiume. Maana siku hizi haswa vijana utaona kama kesho kuna zafa hapa, si ndio? Vijana wakisha kuona wanawake watataka kucheza mpaka viuno, wanatia na kanzu asomu kwenye suruali. La, haitakiwi. Haitakiwi jamanini. Sema anashiriki msherekea mtume, hakuna mtume kwa mwanamume kukata kiuno. Hakuna kusherekea mtume kwa kukata kiuno mwanamume. He, tutaka tuwe na adabu, tutaka kuwe na heshima, tutaka kuwe kuna murua. Kwa hiyo waume wanacheza mchezo wa kiume. Michezo ya kiume haikukatazwa. Na wanawake sasa, wanawake hawana limit. Hata ikawa ile hiyo kaswida ni kumtaja Mungu, ndio matezo yake. Si aibu mwanamke kaswida anatajwa Mungu, anatajwa mtume, na yeye akacheza mchezo fulani. Sasa mwanamke alikuwa anataka acheze nini? Acheze kama robot mwanamke kwake yeye ni kujivunja vunja na kujilegeza legeza na kupeleka huku na kupeleka huku, ndiko kwa wewe wenyewe wanawake. Na wewe mwanamume kwako wewe ni alkhushuna, kuonekana uko smart, sasa rujula, onekane dume la kisasa. Mume nimejivundika vundika. Siku hizi wanaume ukata kiuno kushinda wanawake. La haula, hii mila gani hizi? Uislamu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni muhimu tuangalie. Naam. Ehe.
Asema kuna watu wawili wamekosana, wamejeruhiwa. Yule alipomjeruhi anaenda kumwomba msamaha, yule amekataa, atakuwa vipi?
Watu wawili wamegombana, wakapigana, wakajeruhiana. Mmoja akaenda akamwomba mwenzake msamaha, akakataa. Itakuwa vipi? Itakuwa hivyo, amekataa. Sasa ikiwa amekataa, itabidi turudi katika sheria. Ndio tukasema kwamba Uislamu umebainisha kila kitu, tofauti na serikali yote. Kuna jeraha laitwa mudhiha, kuna jeraha yaitwa amuma, kuna yani kila kitu. Kuna mtu amemng'oa mtu jino tu, jino moja. Pia katika kung'olewa meno, katika kung'olewa meno moja ama jino moja ni tofauti na meno yote. Ala kulli hal, kila kitu kina hukuma. Hukuma ni sheria ya Kiislamu. Lao mimi nimekukwaruza hapa kidogo, sheria ya Kiislamu inaniambia na mimi alqisas, wala kum fil qisasi hayatu, kisasi lazima kuuana tu. Chochote ni kile kitu ambacho umekifanya Na wewe utafanyiwa. Ikiwa mtu amekubali kusamehe sawa, hakukubali kusamehe ni kile alichofanyiwa na yeye alipizwe yule mwenzake. Lutma bilutma au afun an dhanbin, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia kofi kwa kofi, yani mtu akimpiga mwenzake kofi na yeye aregeshewe kofi, bora iwe hakuna sababu, sio mtoto kwa babake ama mtoto kwa mamake, hayo masala mengine. Lakini hata mume kwa mke, yani mke amempiga mume kofi kwa sababu mke hakuruhusiwa kumpiga mume wake, na mume ataruhusiwa amlipize kofi, lakini kofi la mwanamume ni tofauti na mwanamke. Kwa sababu hiyo itabidi huu mwanamume asimpige yeye, atafutwe mwanamke, apimwe ile wizani wake na uzito wake wa ile nini. Sheria imeenda dika, yani dakika deep. Atafutwe uzito wake, aambiwe haya, mwanamke mpige huyu mwanamume, huyu mwanamke kwa sababu ni kisasi. Lakini mimi nipigwe na mwanamke mke wangu, alafu na mimi nimrejeshee ati ni kisasi, itakuwa changu kiko mbele zaidi. Mtume atuambia lutma bilutma au afun an dhanbin, kofi kwa kofi, yani mbao kwa mbao, sisi tuita mbao kule hivi. Na wewe mrejeshee mwenzako au msamehe makosa, na mwenye kusamehe daraja yake nyingine. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika kusamehe sisi, hilo ndo la muhimu. Lakini hoyo kama amekataa kusamehe dhambi, ni alipizwe kisasi yule alofanya, na yeye afanywe vile vile alivyofanya. Nadhani ni hilo habibi, nafikiri tuongeze tumalize.
Naam.
Naam.
Wana wakati
Shehe, Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ewa, salamu wa barakatuh. Wa alaykum salam.
Wa alaikum salam.
Mimi swali langu litalenga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mtu pengine mimi naweza nikasema mwezi umetoka, nitakuwa ninafunga tu moja kwa moja, na kuna wengine huwa tukimaliza swala isha huwa tunanuiza hapa msikitini.
Naam.
Je, ipi ndio sahihi? Ile ya kusema mimi nitafunga tu mwezi wa Ramadhani, nimeweka nia mwezi mzima, au ile ambayo itakuwa nanuiza kila siku?
Taib. Swala nafikiri limekuja kuhusu nia katika ibada. Si lazima Ramadhani peke yake. Tumeeleza kuhusu swala, umefahamu. Yaani kuna watu, kuna sampuli grupu tatu au sampuli tatu. Kuna watu hawatii nia kabisa katika Ramadhani kufunga. Yaani wasema tu madamu ni mwezi wa Ramadhani na watu lazima wafunge, na mimi Muislamu nitafunga kila siku. Je, yafaa? Wa pili ni kila siku atie nia. Yaani ile kuanzia maghrib mpaka alfajiri, wakati huu katikati ndo lazima atie nia kila siku afungie somo ya kesho. Kuna na grupu ya tatu, kwafaa kutia nia siku ile ya kwanza, kesho ni Ramadhani, siku ile ya kwanza utie nia ili saumu ufunge mpaka mwezi mzima wa Ramadhani. Yaani nia ya siku moja iendelee. Ipi sahihi? Jawabu letu sisi ni Shafii almadhhab, na twenda na dalili zetu, na mwingine naye atatoa dalili zake. Dalili zetu sisi ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila swala akitia nia yake, kila swala, dhuhuri akitia dhuhuri, asri ni asri. Sio kwamba hata akiinuka alfajiri, kuanzia alfajiri atie nia moja afunge ndio aswali mpaka ishae. Hakufanya hivyo. Ni kila kipindi kilikuwa kina nia yake. Innamal a'malu binniyat wa innama likullin wa innama likulli mri'in ma nawa, likulli mri'in ma nawa, wakati ule wa kunuilia kile kitu. Kisha jambo la muhimu ni kwamba kila ibada kila siku ina nia yake. Kwa mfano, mimi nimefunga Ramadhani, leo ni tarehe 29 Ramadhani, tumeuona mwezi, kesho ni Ramadhani, nimetia nia kufunga Ramadhani mzima. Sasa hapa katikati nilikuwa mgonjwa. Je, ile nia itafanya kazi, itaendelea? Haifanyi kazi, kwa sababu kama tulivyosema penye fungu ndo huingia nyongeza. Haifanyi kazi kwa sababu sijafunga. Ile nia itakana wakati ule kufanya kile kitendo ndo utie nia. Sasa ikiwa imekatika hiyo nia, ina maana uanze tena kutia nia mpya ya kuanzia siku ile ambayo utaanza, pengine siku tatu umekula ama siku nne. Ikiwa ni mwanamke alipata ada yake, ilikatika ile nia. Kwa hivyo ikiwa imekatika, ina maana hii ni nia haiwezi kuwa moja, ni lazima kila siku utie nia yake. Lakini baadhi ya wanazuoni wametuambia kwa sababu ya kutunga heshima na baadhi ya wanazuoni, wewe tia nia siku ile ya kwanza, kesho ni Ramadhani, utie nia na waitu soma shahr Ramadhani kulla au kulli. Siku ile ambayo umesahau, siku ile ambayo umeghafilika kutia nia, man kallada aliman laki Allah saliman, siku ile Waweza ukasema kwamba mimi nimefuata madhhabi ya Imam Malik kwa sababu Malik ameruhusu kitu fulani, na mimi ni dharura imenipata, nitafuata kwa sababu na yeye mwanachuoni. Lakini isiwe ndio ada yako na kawaida yako, kila siku utie nia yake. Hiyo ndio sahihi na ndio ina dalili nyingi. Naam, tumalize kisha na Alhabib Taliki.
Shehe, mfano umeoa mke, mke huyo tangu umemuoa unamwamrisha swala hataki. Je, yaswi kumpa talaka kwa sababu ya kuacha kuswali? Yaani mke huyo hataki kabisa kuswali.
Mimi nina mke wangu ni hataki kuswali, na kila ukimwambia kuswali hataki kuswali, nafaa kumwacha?
Tayib.
Swala ni hilo. Yani mwanzo tuanze na Alhabib Abdullah bin Ali al-Haddad, atuambia mtoto wako uliomzaa, wata mke, mtoto wako uliomzaa mwamrishe swala kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa na miaka 7. Akifika miaka 10 hataki kuswali, waweza kumpiga. Pigo si la kiadui, ni pigo la mapenzi. Mimi naweza kumpiga huyu Sharifu hapa, ikawa ni pigo la mapenzi, akafurahi, akacheka. Na hata kama litamuuma kidogo, litamuasha, lakini hata kuwa na hasira. Naweza kumpiga pigo akaniangalia kwa jicho lingine na mimi nishamalizika. Kwa hivyo kuna mapigo mawili, mpige pigo la mapenzi mtoto wako afikapo miaka 10. Kwa maana usimtie majeraha, usimuumize kiungo, muumize tu kwamba hayo unayofanya kiakili ni makosa. Kwa hivyo akifika miaka 10 akianza kuwa hataki kuswali, bado hajakalifishwa na sheria hapo. Sheria yaanza miaka 15, lakini kuna kazi yako wewe. Umeanza miaka 7, miaka 10 kidogo umeongeza nguvu ya kuonyesha lile muhimu lile jambo. Akifika miaka 15 hataki kuswali, sasa aenda katika madhambi direct kwa Mola wake, mtoto wako alomzaa. Sasa akiwa ameamua hataki kuswali, Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad atuambia mfukuze nyumbani kwako, fa innahu shaitan. Huyu ni mwanachuoni mchaji Mungu, mwanachuoni wa kisawasawa, akwambia mtoe nyumbani kwako mtoto wako alomzaa. Turudi kwa mke. Tukirudi kwa mke tutazungumza pande mbili. Mwanzo, mtu ambaye kwamba haswali ni Muislamu ama si Muislamu? Wewe, mimi nimezaliwa, babangu aitwa Muhammad, mamangu aitwa Khadija, hakuna zaidi ya Khadija. Au babangu aitwa Ali, mamangu aitwa Fatima. Baada ya Khadija, Fatima, kisha amekuja Khadija. Kuna ushindani hapa watu wawili. Lakini ala kulli hal, kuna watu wasema Fatima ni bora zaidi kwao, kuna wengine wasema Khadija ni bora zaidi. Kwa hivyo majina yangu matukufu, Ali, Fatima. Mamangu ni Fatima, babangu ni Ali. Au babangu ni Muhammad, mamangu ni Khadija. Sasa lakini sitaki kuswali. Je, mimi ni Muislamu? Kuna wanazuoni wamegawanyika sehemu mbili. Hadithi ya Mtume atuambia alfarqu bainana wa bainahum tarku salat, man taraka salata fakad kafara. Tofauti ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala peke yake. Anayeswali ni Muislamu, asiyeswali si Muislamu. Hadithi sahihi, haina shaka. Ikhtilafu iliyoko ni hini. Ikhtilafu iliyoko ni kuwa madhhabi yetu ya Shafia, Hanafia na wengine na Malikia ni kwamba mtu asiyeswali aitwa fasik. Fasik ni daraja ya chini kidogo ya ukafiri, lakini haruhusiwi kushiriki lolote katika mambo ya jamii. Haruhusiwi kutoa ushahidi mahakamani, mahakama ya Kiislamu. Haruhusiwi kutoa idhini kama yeye ni baba kumwozesha mtoto wake. Mtu ambaye haswali hana uwezo wa kumtolea ruhusa binti yake kuozeshwa mtoto wake. Hiyo ni ijmaa ya Waislamu wote. Sasa lakini mimi ni mke wangu, madhhabi yetu huyo ni fasik. Madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal, twarudi katika madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal, na ndio madhhabi ya Sayyidina Umar bin Khattab na baadhi ya Abu Dardai na baadhi ya maswahaba. Mtu ambaye haswali, kipindi cha swala kikapita, akaambiwa kwa nini hukuswali, huyo asharitadi kabisa, si Muislamu. Kwa maana hata akitaka kuislimu, hata akitaka kuswali aislimu tena upya. Madhhabi hayo yako. Ina maana tukitukua kauli hiyo, huyu mke uliomuoa si mke wako, hata usimwate, hauna haja ya kumwata, huna haja ya kufanya kazi, yeye automatic si mke wako kwa sababu hataki kuswali. Turudi madhhabi yetu. Madhhabi yetu, huyu mwanamke ni fasika, na Mtume atuambia uktulul fawasik, Waueni wale mafasik, waueni mafasik. Tumeambiwa kumuua panya, nyoka, nge, sijui nani, kwa sababu wao mafasik. Na huyu mwanamke katika kumuua ni kumpa talaka haraka sana, madamu ameamua hataki kuswali, hajakwambia kwamba nitaswali ama hujamuona na alama ya kuswali, mwate kwa haraka, kwa sababu siku ya Kiyama akitiwa motoni na wewe utatiwa motoni. Dalili ya Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambia uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wakusanyeni pamoja wale madhalim wale walikuwa wakifanya dhulma na ile yani mke wake ama mume wake. Zauju ni mume na mke. Kwa hivyo si uzuri kukaa na mke ambaye hataki kuswali. Na taaliki inshallah tutatiliwa na Sharifu, nadhani itakuwa mmelijibu, lakini taaliki tuhitajia pia na Alhabib Sharif.
Naona wakati umeenda, ni tie taliki swala la Ramadhani. Mzee, maana kuambiwa kwamba kule kunuizwa kila siku ni umuhimu, kwa sababu ukitiania, nitiania kufunga Ramadhani yote, Ramadhani moja ukiacha, je, tukuhesabu umeacha Ramadhani zote? Ha?
Sijaelewa bado.
Mfano Ramadhani moja ikakujia leo, wacha nitailipa mimi, nitakula tu leo na najisikia kula, ukaiharibu ile Ramadhani kwa jeuri yani, ndio maana imeharibika Ramadhani yote.
Imeharibika.
Swala hilo.
Mimi nakuuliza swala, kwa nini na wewe nia yako mmoja?
Haijaharibika na mimi swali nimesema hivi. Mimi yani na
Ni swala nimekufahamu wewe umetia sema mimi nitafunga Ramadhani zote nitafunga.
sawa sawa.
Sasa si ukiswali waswali watiania wewe waswali, kwani watiania katika kila rakaa? Si ukitiania watia rakaa zote nne,
Na tia moja tu.
rakaa moja tu, zile tatu zilobakia.
Asinishatia nia kuswali.
Haya, sasa kwenye rakaa tatu swala yako ikiharibika, huharibika ile ya tatu au huharibika swala yote?
Haijaharibika. Haijaharibika.
Mzee, umefika raka ya tatu ukatokwa na riahi.
Yani umefika rakaa tatu ukatokwa na
Unajua riahi? Ukatokwa na upepo, ukajamba, imeharibika ile raka ya tatu tu au swala yote?
Imeharibika. Imeharibika zile kule ambayo tunatoka na
Zote.
kule nilikotoka na uzo ndio imeharibika.
Sasa wewe uko raka ya tatu ukatokwa na upepo, iloharibika ni raka ya tatu tu au na raka ya kwanza na ya pili?
Zote.
Zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia ni nia moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakikisha usitie nia ya Ramadhani yote, tia kila siku, kwa sababu ikiharibika wenye siku ile moja tu.
Na hili swali nimeliuliza.
Umeambiwa yafaa, lakini wale walokataa walikataa, kwa hiyo wakasema
Sawa sawa.
haya, tuje katika masala ya mke wako haswali. Jamanini, tuweni wa kweli na Mwenyezi Mungu, tuweni wa kweli na Mola wetu. Suala, wapi yule aliouliza kuhusu mkewe haswali? Ameenda wapi? Ameenda kutawadha. Haya, ngoja mzee, tuseme mkeo hukuibia pesa kila siku, ungefanya nini? Unajua ni mke wangu tu, manake umeweka na CCTV, kila ukija mke anatoa shilingi 1000, kila we ukiweka koti ukija 10,000 hakuna. Ukajua ni mkeo, utamfanya nini? Utambakisha nyumbani?
Naondoka.
Utafanya nini?
Sinamuacha siku hizi.
Ona, mwizi wa pesa huachwa, mwizi wa dini huuliziwa. Mwizi wa dini utauliza shekhe. Jamani, tuweni wa kweli. Utasikia mtu uliza, ustadhi, mtoto wangu hataki kuswali. Mwambia kama mtoto wako alikuwa kuibia mali, ningemfukuzia mbali, ananitia hasara. Hasara kwenye mali hatutaki, hasara kwenye dini. Kwa hiyo tuweni wa kweli na Mola wetu, tuweni wa kweli na Mola wetu. Suluhisho. Na kinyume sasa, usiseme mke wangu haswali, sasa mume naye haswali. Mume je, mke afaa kuomba talaka? Bila shaka, kwa sababu ye mke aliambiwa akubali kuolewa na mume, idha jaakum man tardhauna dinahu. Haso swali hiyo dini uangalie tena kwenye dini. Ikiwa mtu haswali, kuna dini gani waisubiri baada ya hapo? Tuko mke ameambiwa akubali kuolewa kwa sababu ya yule mume ana nini? Je, kuna mwenye dini ambaye haswali? Sijui ni dini gani hiyo, kama ya Kiislamu siyo dini hiyo. Kwa hiyo mume hataki kuswali, Mke afaa kwenda kuomba talaka? Afaa. Eh? Taketija na mume, lakini wako wake hao, mke uangalia kama wanipa pesa hata usiswali, shauri yako, kwambia kwani kaburini taingia pamoja. Lakini tumesikia hapa aya, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajuhum, wao na waume zao au wao na wake zao. Uliishi vipi na mume wako? Uliishi vipi na mke wako? Usiseme ikiwa wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza watu walioishi sehemu wakawa hawapati kufanya mambo mema, atawaambia alam takun ardhullahi wasi'at fatuhajiru ilaiha, kwani mmelazimishwa mkae hapo? Kwani Kiislamu jamanini kuna pingu za lazima? Dini yetu ya Kiislamu hakuna pingu za lazima kwamba ukishakuoa hakuna tena kuatana. Umeona mume hamuogopi Mungu, mume hana dini ya kisawasawa, usiseme lakini watoto. Wajua jamanini, watoto wamekuwa kiegezo kikubwa cha watu wengi sana, na Mungu alituletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuonesha kwamba alikuwa mtume hana baba hana alomlea, tazama ami yake. Kwa hiyo ami aweza kulea. Na tunao katika Uislamu mashekhe tele walokuwa watu. Said Abdul Qadir Jilani alikuwa yatima, Imam Shafi alikuwa yatima, sijui
Hata Mandela vile, hata Mandela vile.
tuambia hata sio kwa Waislamu, Mandela pia alikuwa yatima. Sio, usiogope wako tele ambao kwamba bali kuna watu hawajulikani hata wazazi wao, lakini wewe utataka kushangaa, sijui amelomlea mtoto yule, mashallah, ukimuona. Na kuna watu kuna na watu huogopa kuelezea watoto wao. Kwa hiyo lisiwe kiegezo kwamba watoto wangu wadogo nikimwacha huyu mke watateseka. Usitegemee mke, tegemea alokupa watoto Mungu. Na wewe mke pia usiogope kwamba mume hataki kushika dini, lakini watoto bila baba na mama husumbuka. Sasa akifa ule mume wako akifa, utampelekea watoto kaburini? Chukua hii pointi tu, mke wangu akifa watoto nitawapeleka wa? Nitaoa mwingine wasimamie. Oa mwingine, achana naye huyo. Na wewe mke, mume wako akifa utawalea na nani? Inshallah utapata mume, tafuta mume mwingine sasa. Huyo si mume. Kwa hiyo dini tusiichezee. Naam. Ehe.
Assalamu alaikum.
Nafikiri baada hili kuna moja kule, basi wakati tusiwacheleweshe.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sharifu, swali langu niliandika kwenye karatasi, nimeuliza hivi: watu wawili wamegombana wakafikia kupigana, mmoja akamjeruhi mwenzake, na baada ya kumjeruhi mwenzake, yule aliyojeruhi akakaa akapona.
Ehe. Ehe. Wamegombana. Ehe. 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 Naam.
Yule aliyomjeruhi mwenzake baadaye akarudi kwa Mungu kwamba mimi nataka suluhu,
Ehe. Naam.
akatuma watu, bwana, mimi tuligombana na mwenzangu na ndugu yangu katika imani, lakini sasa mimi nataka suluhu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa yule aliyojeruhiwa akawa anakataa suluhu, na yule aliyomjeruhi mwenzake akapitia kwa viongozi wa dini kwamba jamani, mimi tulipigana.
Sawa. Naam. Naam. Sawa, mimi nimeshakufahamu hapo sasa. Nimekuelewa vizuri sana. Kwa ufupi.
Yule aliyojeruhiwa akawa anakataa suluhu, anasema mimi siko tayari suluhu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitakwenda haji
Je, hii inakaaje?
Na pengine watakwenda na hija sasa. Mimi niwaambie hivi, hili suala ni hivi, yani wajua hata tulieleze suala watu wasisikie jawabu hawajue kumeulizwa nini. Yani mtu amemkosea mtu na makosa yako aina nyingi sana. Umemkosea kosa ambalo kwamba sharia limeweka kwamba kosa hili ukitaka msamaha fanya kiegezo fulani kama hiyo mlioelezewa. Umemkata mwenzako kwa kisu, umemkata mwenzako kwa kisu, umemtia alama, kuna kiswasi, ima litatiwa thamani lile jeraha, au kama ni kitu ambacho kwamba chawezekana kufanya vile vile. Manake kama umekata kidole, tunakwambia na wewe lete kidole tukukata, sawa. Umemkata mwenzako sikio,
ama matibabu yenye kulipa talaka.
umemkata mwenzako sikio, ukate mwenzako sikio, au mkakubaliana utamtibu mpaka, umenifahamu ha?
Alhasil, mumekosana na mwenzako mpaka mkapigana, wewe ukamjeruhi mwenzako, baadaye yule akapona, wewe sasa umejuta kwa lile kosa ulilofanya. Unajua kwamba hili kosa mimi nimelifanya ni kumrudia Mola wangu, lakini haitoshi, kuna na ulomkosea, kwa sababu makosa siku zote yako aina mbili. Kuna makosa baina yako wewe na Mungu, na makosa baina yako wewe na Mungu, kuna makosa ya kumwomba msamaha tu. Kuna makosa baina yako wewe na Mungu lakini hahitaji kuomba msamaha. Mathalan, hukuswali magharibi, uketi astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, nini? Ukiulizwa una nini? Sijaswali magharibi. Inuka ukaswali. Una adabu sana eh? Hukuswali, kafaratu sala an yusalliha man nasiha idha dhakaraha. Kafara ya mtu ambaye hajaswali, toba yake si kusema astaghfirullah, toba yake ni kuiswali ile swala. Sio kae astaghfirullah astaghfirullah, mimi sikuswali leo magharibi. He, hodari basi he. Lakini kuna makosa baina yako wewe na Mungu. Mathalan, makosa baina yako wewe na Mungu, amepita mwanamke ukamwangalia ukamizana mate, si umekatazwa usimwangalie? Lakini ukamwangalia ukamizana mate, yale kosa wewe umemkosea Mungu. Ila ukiwa wewe sasa itafika hadi wewe ndio ukatangaze mwanamke fulani ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, haya tena umepanda zaidi cheo. Lakini wewe umeangalia, umeambiwa usiangalie, sio umeona. Kuna kuona na kutazama. Mwanzo umeona, kisha sijaamini, angalia mzigo ule, la haula wala quwwata illa billah. Umeona kisha ukafanya nini? Kule kuona ilikuwa hakuna dhambi, kwa sababu huwezi kukataza kuona. Yoyote anayepita mbele yako utafanya nini? Lakini usitazame. Sasa ile kutazama ile ndio sasa ndo dhambi, ile ndio astaghfirullah tosha. Sasa ni dhambi, umemtukana mtu, usema bwana ule fulani bwana msimuone vile, ule si shekhe, ule kadhaa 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 kadhaa. Ile yahitaji wewe mwanzo ukamuombe msamaha yule, na bora zaidi na wale ulioelezea uambie bwana, vile nilivyoelezea sivyo, au mimi nimekosea, mimi nilikuwa ni chuki. Manake umemteremsha daraja kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja yule Myahudi alikuwa ameweka kishali kama hivi hivi hivi, akaja akakishika namna hii, akakivuta kile kishali kwa nguvu mbele ya maswahaba. Baba, yani kama mimi hivi niko darasani, aje mtu ashike kishali hapa aanze akamkoropea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkoropea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabidi akasema, mimi nakudai wewe, mimi nakudai na tuliagana unilipe siku fulani, mpaka sasa hujanilipa. Masahaba akakasirika sana, akamwambia basi hata kama wamdai kuna kuombana namna hiyo. Mtume swalla sallam akasema, la, mimi na yeye kweli anidai, lakini maagano yetu bado tuna siku bado, lakini huyu hangefanya hili ila ana malengo, ana malengo fulani. Huyu ana ujumbe ataka kuutuma kwenu, lakini ikiwa siku za kulipana bado hazijafika. La, si hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana alikuja akamwambia, ya Muhammad, atini min malillah, nipe katika mali aliyokupa Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua mpaka ndani akampa. Alipompa ule bwana akawa amsifu Mtume, mimi sijaona mtu kama wewe, sijaona. Mtume akamwambia, la, ulinitukana kule nje, wale jamaa wote hivyo wakusubiri ukitoka waweza akakuua. Sasa haya, hizi sifa usinipe mimi hapa ndani, toka kule kule nje ulipokuja kunikurupia wewe, hupewa mali ya Mungu ukajiwekea wewe nyumbani, ukajitumilia wewe na familia yako, hutaki kuyatoa hayo mali ya sadaka, nipe mali ya Mungu. Sasa wewe kule nje ulinitukana mbele za watu, sasa uje huku tuko ndani mimi na wewe tu anze kunipaka mafuta, sasa wewe ni kadhaa, twende nini? Kuteremsha ile presha watu, vile fikra walikuwa wakifikiria waione fikra nyingine. Sasa huyo amemtia, yani wewe umemkosea ukamuomba msamaha akakataa, mimi sikusamehe, mimi na wewe siku ya Kiyama. Ufanye nini? Kwanza tutaka tufahamu kitu kimoja. Mimi nimetakwa nikikukosea wewe ni kuombe msamaha, niwe mkweli katika kuomba msamaha, lakini haimaanishi ikiwa wewe hukunisamehe Mungu hawezi kunisamehe. Wala usiseme mimi siku ya Kiyama nitakudai. Kwani wewe utadai bila kutaka Mungu?
Si mpaka ukumbuke, si mpaka ukumbuke siku ya Kiyama kwamba wewe nidai mimi. Ule mmoja siku moja aliniuliza, ustadh, marungi atakuweko peponi? Kamwambia si mpaka Mungu akujalie wewe kumbuka marungi. Leo hapa duniani yako hakuna, ambaye yako kuna watu hawajua, pengine wewe pepo yako itakuwa si karibu na Meru, au sio? Mbona hapa soya kuna watu wanajua miraa nini? Hakuna atajua nini, kwa sababu hawako karibu na kwenye sehemu za miraa. Sasa huko peponi kuna wengine watakuwa sehemu zao ni sehemu ambazo kwamba hakuna miti fulani hakuna. Sasa si mpaka Mungu akutie kwenye kumbukumbu zako ukifufuliwa, fulani alinikosea siku moja. Wewe ukimwomba msamaha kweli yule mtu, Mungu humsahauzisha siku ya Kiyama. Na katika hadithi iliyoko katika Targhib wa Tarhib kwamba kuna watu wakosea watu kisha wahuleta istighfari, wakaleta istighfari au wakatoa sadaka ili Mungu amridhishe yule aliyomkosea siku ya Kiyama. Kwa mfano, sijatoa ni kipengele, mtu amefanya kosa, amekwenda kinyume na mke wa mtu. Kweli angilika akilini mwende mtu, bwana nisamehe, mimi nimelala na mke wako. Ha! Kule kumwambia mbaya zaidi kuliko kule kufanya. Yaingilika kweli akilini uende kumwambia mtu nisamehe bwana, rafiki yangu nisamehe kidogo, mimi nilikwenda na mke wako. Ah! Jamanini, tulifikiria hili neno, usilifikirie kuli angalia ule utakao kumwambia, si uzuri umwambia toka shamba na panga. Yaani sehemu nzuri mngojea toka shamba na panga, tena mchana pale jua kali. Haiwezekani. Sasa ufanye nini? Mungu amekupa mtihani kama huo. Lete istighfari kwa wingi, toa sadaka kwa wingi, ili siku ya Kiyama Mungu amridhishe kwa lile kosa ulolifanya. Au mke amwambie mumewe, mume wangu nisamehe, mimi niliwahi kuendelea kinyume. Hayafanywi namna hiyo, hayafanywi namna hiyo. Lakini ni namna gani utafanya istighfari mpaka Mungu amridhishe? Ni maana wewe saa zote uwe kazi yako ni kuleta istighfari, na ukipata kitu toa sadaka. Sasa Mtume swalla sallam atuambia kwamba siku ya Kiyama kuna watu kama hawa walokosewa, Mwenyezi Mungu atawaonesha nyumba nzuri peponi. Aulize, ya Rabbi, hii ni nyumba ya nani? Asema hii nyumba ni ya mtu alokosewa makosa hawezi kusamehe. Kuna mtu apewe nyumba nzuri kama hii na asisamehe? Kwa hiyo hana akili. Mwenyezi Mungu amwambia hata kama ni wewe, akamwambia hata kama mimi, hata kosa lolote. Ya Rabbi, mtu anikosee kosa lolote, nyumba kama hii, wallahi nimemsamehe. Mungu amwambia basi hii ni fulani alikukosea duniani, lakini akajuta majuto ya Firauni, akajuta majuto ya Firauni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekulipa kwa kukujengea nyumba hii leo. Umejengewa nyumba kama hii, kwa hiyo hii ni nyumba yako. Na Mungu hamtaji ni mtu fulani, yaambiwa tu aya Rabbi nimemsamehe moja kwa moja. Kwa hiyo wewe mtu amekukosea, fanya bidii, ulete istighfari, ulete sadaka, inshallah na Mungu siku hiyo atamjalia asamehe. Swala la mwisho jamanini, tunataka tukae na nyinyi, lakini leo kuna nasikia kuna na maulidi, si ndio? Naam.
Salamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nauliza mawili hapa kwa sababu siwezi kupata muda nini, alafu nijibiwe kwamba mimi nimemtelekeza mke
Kutelekeza ni nini?
wangu miaka hii, yaani tumekosana naye
Kutelekeza. Sawa.
nikampeleka kwao huko, mimi nikaenda zangu Dar es Salaam huko nikakaa miaka hii, nikarudi.
Naam. Miwili.
Niliporudi tu aliponiona sasa, ha, nimekuona, nipe talaka yangu hapa hapa. Na mimi sasa, kwa sababu akili ile ilikuwa namna gani, na mimi nilikuwa nimemsahau, nikampa talaka pale.
Naam.
Baada ya kumpa talaka, akakaa wiki tu, akapatikana jamaa wa kumuoa, akamuoa ile wiki mbili.
Naam.
Je, ndoa ile imeswi kabla ile moja ya kuachwa?
Sawa, sawa.
La pili,
Naam.
mimi nakaa na mdogo wangu ambaye ni mtoto wa kike. Jamaa baba labda yuko Arusha, mimi niko hapa Swahili. Jamaa akapatikana wa kumuoa, nikampigia simu baba. Baba, yeye kuna mtoto wako anataka kuolewa. Baba akasema sawa. Lini? Nikataja. Sasa kaeni siku mbili, mimi nakuja kumuoza. Nitafika hapo kwako saa 5 tu nitafika kwa usafiri wa Arusha. Sasa tumesubiria wewe, tumeandaa ile aolewe ile binti, tumeandaa, lakini baba akachelewa mpaka saa 10 hajaja.
Saa 12 hajaja. Mimi kaka yake nikasema, ah, baba saa hii amechelewa na watu wako hapa. Eh bwana, wewe shehe, mimi nakupa bwana muozeshe huyu. Mimi nikampa idhini yule shehe amuozeshe yule binti.
She. Basi umeshaelewa.
Je, ndoa ile itaswihi?
Haya. Suala la kwanza, mtu amemwacha mkewe, yani hakumpa talaka, ameondoka, hamuulizi mkewe kwa muda wa miaka 2, ameenda safari akawa hamuulizi kheri wala shari, ndio tumezoea Kiswahili, hamuulizi lolote, hamuangalii kwa chochote kwa muda wa miaka 2. Alipokuja kutoka safari, yule mke alipomuona akamwambia, afadhali nikuone, nipe talaka yangu. Na ule mume naye akampa ile talaka kwa kuchanganyikiwa, yasema yeye talaka imepita, sawa, amechanganyikiwa, sawa, hakuchanganyikiwa. Mbona hukumpa mpesa kama umechanganyikiwa? Hukutoa pesa mfukoni ukampa, umpa talaka? Talaka hapa imepita. Sasa suala liko hapa, kwa kuwa yule mke miaka 2 hajakutana na huyu mume, sawa? Huyu mke miaka 2 hajakutana na huyu mume, akaona mimi haina haja eda, kwa sababu eda limewekwa ima libaraatu rahimi, kujua kwamba mimi nsiolewe, ngojea mwanzo niangalie nina uzao, yani nimezaa, nsijakawa nina mimba, au litafajui au la wala, au ni kwa ajili ya masikitiko, mtu amefiliwa. Twamwambia sasa, huyu mke akasema haina haja, mimi sijakutana na huyu mume, nkalia eda nini? Mmekaa zaidi ya eda miaka 2. Baada ya wiki moja akapata mume akaolewa. Je, hii ni ndoa ni sahihi? Hiyo ndoa si ndoa, haiswihi, kwa sababu kuna sisi twajua eda kuna la kuketi kwa tahara tatu, kuna na eda la miezi 3, na haiwezekani mwanamke awe ni dhawati al-ashhuri, yani ni ule mwanamke ambaye anakaa kwa miezi, ni maana huyu haiwezekani kupata mimba. Ustadhi, haiwezekana dhawati al-ashhuri kupata mimba? Manake mwanamke alama ya kupata mimba ni kwamba yuwapata hedhi. Mwanamke akishakufika miaka fulani kawa hapati tena hedhi, ni maana na hawezekani tena kupatikana kupata mimba kiada. Ingawa kuna wanawake hupata hedhi na hawezi kupata mimba. Kuna wanawake wametolewa uzao au umefungwa ule uzao, hedhi hupata lakini mimba hawezi kupata. Lakini huyu ni kwa sababu uzao umefungwa. Wengine la, khalas, siku za hedhi zimemalizika. Kwa nini ambiwa keti eda? Ikiwa eda kwa ajili ya kujua ana mimba au hana, huyu ajulikana hana mimba. Sasa mwanamke ana miaka 60 aweza kuzaa tena huyo? Ina maana kwamba akiolewa kesho, akiwatwa kesho afaa kuolewa? La, lazima kaeda, kwa sababu eda kuna haki ya mume, kuna na haki ya nani? Ya Mungu. Na hapa ndipo utaona wanawake hukosea kusema vipi, mume wangu hakuniangalia eda, nitakaa vipi mimi eda na mume hakunieka? Si mume kukuweka, akuweke asikuweke, wewe kaa. Yeye mume hakukuangalia, ana madhambi yake, lakini na wewe una haki ya kukaa eda kwa ajili ya haki ya nani? Ya Mungu, yani yeye mke. Kwa hiyo hii ndoa haikusihi, sawa? Huyu alikwenda kuoa ajue yuwazini, na aloozesha na makosa makubwa, kwa sababu jamanini, wenye kuozesha mwanzo lazima waulize, muulize yule mke, wewe ni msichana au ni mke mkuu? Ikiwa ni msichana, wali wako uko wapi? Ikiwa ni mke mkuu, amuulize umefiliwa na mumeo au umeachwa? Amefiliwa. Mume wako alikufa lini? Ahakikishe ni kweli mume wake amekufa au amemuua tu huyu, yani amemuua kimaneno. Mume wangu ameniacha. Amekuacha lini na alikuacha namna gani? Saa ingine mwanamke hujipanga yeye ameachwa, kumbe hajaachwa. Muuliza, mimi mume wangu tulikosana, kanambia basi usiniulize tena chochote. Sasa ndio amekwambia amekuacha. Shati uijue ile talaka iliyopatikana ni ya kihakika au si ya uhakika. Usikurupukwe tu na kuozesha. Kisha lini ujue eda limemalizika halijamalizika. Kwa hiyo mke ana makosa kwenda kuolewa na mume ana makosa kwenda kumuoa hakuulizia, na huyo aliozesha ana makosa makubwa zaidi. Swala la kwanza. Swala la pili, yeye amekaa na mdogo wake wa kike, akatokea mume ataka kumuoa, akampigia simu babake huko Arusha, akamwambia mimi naja, pangeni harusi kesho saa 5. Baba saa 5 imefika hajaja, na watu wameshakuja nyumbani.
Saa 6 saa 6, saa 10, saa 12 baba hajaja. Yeye akasimama akamwambia shekhe, shekhe baba amechelewa, ozesha. Shekhe akiozesha ile ndoa imeswihi. Kwanza si ndoa tu kutoswihi, imeswihi kuwa hoyo si shekhe. Kabla ya ndoa kuwa haijaswihi, hoyo alopewa idhini hoyo shekhe na mtoto na baba yuko. Yani mimi nimpe idhini anioze, nimpe idhini shekhe, shekhe niozeshe dadangu. Babako baba amesema atakuja lakini naona amechelewa, kwa hiyo wewe ozesha tu. Shekhe akiozesha ni alama kubwa kuonesha huyu shekhe si shekhe, ni shekhe na ataka pesa tu. Kwa sababu kama mimi ukinambia niozeshe nitakuuliza babako yu wapi? Baba amechelewa, alikuwa aje. Sasa wewe waozesha kama nani wewe? Ami kakake. Sasa kama kakake, mbona ulikuwa wamsubiri baba, wamsubiria nini? Ni kwamba anayestahiki kuozesha ni nani? Baba. Ima nipa mimi simu baba, nipa mimi ruhusa, au tumsubiri baba paka aje mwenyewe kama ataka kuozesha mwenyewe. Sasa wewe ukimwozesha dadako na babako yuko hai, ujue umemfungulia njia ya kuzini. Na wewe shekhe utakaye kupewa ruhusa na kaka na baba yuko, wewe si shekhe, hufai kuwa shekhe. Kama wavaa makoti sasa vua, kama vaa kilemba kivue, kama vaa kanzu zengea bukta uvae. Kwa hiyo tuweni makini jamanini wakati wa kuozesha. Vitu viwili hivi jamanini, tuweni makini, pesa na ndoa. Pesa na ndoa, hivi ni vitu hatari sana, pesa na ndoa. Lakini watu hawataki kujua. Watu wana wasiwasi katika kutawadha, lakini ukimpa pesa haziangalii mara kumi kumi, za halali za riba, haangalii tu santa.
Mwani kuna mtu mmoja swala la zaka.
Na dalili ya kuwa watu hawana shaka na pesa, hakuna alouliza hata mmoja masala ya zaka. Nini pesa, sisi hatuna wasiwasi nao. Wasiwasi kwenye kutawadha, wasiwasi maana kwenye kutawadha tu, hata kwenye kula mtu hamuone, hufikiria mara kumi, huwali huyu umchele aliuiba au halali, tapiga kisha kwambia Mungu akubariki, Mungu akupe chakula cha peponi, maana sijala kama leo. Pengine umelishwa chakula cha haramu wewe, sasa pale kuswali wajiona mvivu wa nini. Katika kitu ambacho kinaamiliana na pesa tutakiwa tuwe makini sana. Mimi nitukue niaba, mmejibu yote mawili, nitukue niaba ya wenzetu tulokuja kuwashukuru kwa kuja kwenu, na tungekaa na nyinyi sana, lakini mumetupa moyo. Siku nyingine tutasema tuweza tukienda kule, wako watu wana masala wanaweza kuuliza. Hili tumeliomba sisi, hii kukaa na nyinyi ni sisi tumeliomba. Kusema leo hakuna shughuli, kwa nini tusikaa na Waislamu wenzetu tukafanya jambo kama hili, tukapeana faida? Angalia sisi tumepata faida mingi, tumejua kwamba Mungu awabarikie nyote. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuipenda dini yake. Tutangulize dini kabla ya kila kitu. Tumtangulize Mwenyezi Mungu kabla ya kila kitu. Tumtangulize Mtume kabla ya kila kitu. Tusiangalie mtu mwanzo huyu ananifanyia nini katika dunia, angalia huyu ananidhuru nini katika dini yangu. Usijali anayekudhuru kwenye dunia, lakini jali anayekudhuru katika dini yako, dini yako, dini yako. Uangalie sisi tumeambiwaje? Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Kabla hujaangalia huyu rafiki ana kazi gani, angalia ana dini gani, ndio ufanye naye urafiki. Kabla hujaangalia ana kazi gani, mwanzo angalia ana dini gani, anapenda mambo gani katika dini, anadharau kitu gani katika dini. Kwa hiyo mimi nitukue niaba na washukuru sana wazee, Mwenyezi Mungu awabarikie, na tuombeeni Mungu na sisi Mungu atutakabalie haya tuyafanyayo. Ikiwa tumezungumza lolote au limezungumzwa lolote ambalo halikuridhisha, si matakwa yetu, na ikiwa tumezungumza lolote liloridhisha ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Na huyu mwanao mbele yetu ni ndugu yetu mkubwa wetu, yeye ni mkubwa wetu Muhammad Abdul Qadir Muhammad. Wazazi wake wameinukia na wazazi wetu, wameinukia yani ndugu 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 ndugu, yani na mpaka na sisi tumeshikana, na Mwenyezi Mungu atatujalia tushikane mpaka peponi insha Allah Taala. Hakuna mkusanyiko, hakuna urafiki wowote wa hapa ila utakuwa na huko kunao. Ukiona urafiki wa kipepo pepo hapa hapa na kule mtakutana peponi. Na ikiwa Mkikutana kwa mambo ya peponi hapa na peponi mtakutana. Kila wakutanao kwenye mambo ya peponi watakutana na mambo ya peponi, na wale wajiulize wakutanao kwenye maklabu ya disco sasa, na huko pia watakuweko. Lakini sasa kule tatizo litakuwa ni moja, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, ndo hatari yake. Ukikutana na mambo ya moto kule sasa balaa yote, mimi nilikuwa sitaki kwenda, muona yote, uliniambia nitakulipia, uliniambia mimi nitakusponsor, oh, balaa sasa. Lakini wale watakao kukutana kwa ajili ya mambo ya peponi ni wale ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadhratan na'im, situ yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhu misk. Ya salam, watakuwa ala al-araiki, wamekaa tena vile vitanda vya kubembea vile, yani mwangaliana kwa starehe, hakuna mwatazamana, ni kwa raha vile mazungumzo kwa wale kule wakilaumiana. Kullama dakhalat ummatun la'anatha la'nat ukhtaha, kila atakaye kuingia, wewe ndio wale walotufanya sisi tukaja huku motoni, wale mlani yote ni nyinyi. La haula wala quwata illa billah. Lakini watu wa peponi, Mungu atujalie kama tufukatanisha kwenye nyumba yake hapa, tukutanishe kwenye pepo yake. Na wale ambao kwamba hawako hapa wako pamoja. Sangine waweza kwa mtu hako pamoja na wewe hapa, innal qauma bil madina ma salakna shi'ban wala qata'na wadiyan illa wa hum ma'ana habasahumul udhr. Kuna wengine utufuata sasa hivi katika mitandao hii. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kuna ni sisi tu tuko msikitini. Kuna watu, Mtume swalla sallam anasema kuna watu sisi tuko njiani, wao wako Madina, lakini wao wako pamoja na sisi, sababu roho zao zimekuweko na sisi. Kwa hiyo ukisikia jambo lote la kheri, tamani na wewe ungekuweko, utakuweko. Mambo usikie fulani mwimbaji fulani mchezaji fulani amekuja kutoka Brazil huko Dar es Salaam, natamani ningekuweko huko. Sio umetamani tu ungekuweko, kuweko hukuweko, na moyo wako uko kule, madhambi yao walipata wale na wewe wayapata. Lakini umesikia shekhe fulani yuko Dar es Salaam, natamani ningekuweko na mimi nikaenda nikahudhuria huko, nawe kila thawabu watakao kupata wale na wewe utapata. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masa'ibid dunya wad din. Allahumma ajjil bifarajika alaina wa ala kafatil muslimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma anqulna min dhulli al-ma'siyati ila 'izzi at-ta'a wa min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-fatrati ila al-ibada wa min an-nuqsani ila az-ziyada. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa athirna wa la tuthir alaina warda 'anna wa la taghdab alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Musishangae kuona sisi hatuswali mkasema mbona mashekhe wa leo toa darasa bila kuswali. Tushaswali sisi, tumeswali swala ya safari. Manake isije kawa mashekhe wametupiga dawa kisha wakatoa swala wale wenda zao. Ahsantum, jazakumullah khair.